Sana tena maridadi zaidi na tena ni bila kupoteza wakati wowote ule, na tunakuja kuanza picha letu star kama hii, endapo tunakuja kupata hapa kuna mama fulani na ambaye sasa alikuwa na mjamzito huko anakuja kuweza para basi kufahamu star kama hii ule yaji mama jina lake para basi ni Mira. Mira alikuwa anakuja kuweza ni kuvamia star kama hiyo, lakini bwanake kwa jina kipenda para Shankar akakuja kumsaidia. Lakini wakati huo huo Modhena ambaye sasa para basi alikuwa ameweza para basi kutambana wao, akaweza kunotice wamesahau kitu. Kwa hivyo akaambia mtoto kutoka aweze na kurudi. Wakati na ambapo anarudi hapa basi kikosi cha kimagaidi jangiri kwa jina kipendwa Bishwa, huyu jangiri chicha maskini mudhe akaona para pa basi kando star kama hiyo, maskini wa Mungu mudhe akaweza na kuona kando star kama hiyo na yuro jangiri shisha welele ye ni kwenye ruti za introduction ya sinema kwenda kushikana, unapendana kwa nini? Makosa yao ni kupendana, makosa yao kubwa manzi na kufahamisha na kupendana. O iyeyai mudhe akaweza na kuwekewa para pa basi chuma za kichwa star kama hiyo. Mudhe chicha aliweza na kuwekewa machuma za kichwa, maskini wa Mungu. Oi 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 yeyai aliweza na kuwekewa machuma za kichwa star kama hiyo, kisha mama maskini oyeyai. Kisha wakati huo huo mudhe ni wakati na kuingilia ili jingiri keza na kufahamishwa Bishwa. Bishwa akafahamishwa kwa mwanaketi sasa waweze ni kuhepa, aliweza kufahamishwa na mwenzake waweze ni kuhepa, manake sasa wameona para pa basi mudhe anakuingilia. Makosa makubwa sana tena zaidi Mira. Oh yeyai Mira akaweza kuulizwa nani akafanya hiki kitendo, akafahamishwa namna gani?
क्या हुआ मुझे बताओ।
Ni Bishwa. Bishwa ndiye ambaye sasa amefanya hiki kitendo, kitendo na ambacho sasa ni cha unyama. Bishwa ndiye ambaye sasa amefanya hiki kitendo, manzina ni kitendo na ambacho ni cha unyama manzi. Walele yaji washalala hapa sasa na kufahamisha kumeharibika, kumeloka zaidi. Fasta fasta para pa basi mama pamoja na bwanake kwa jina kipenda Shankar waweze ni kupelekwa para hospitalini shisha waweze ni kukimbizwa para hospitalini. Mama ako har mahututi, mama yuko har mahututi. Oyeyai alipelekwa para pa basi fasta fasta kuweza para pa basi bila shaka ni kuja kuweza ni kupata para pa basi ni matibabu. Baada ya hapa basi operation theater, yani baada ya kuweza kufanywa operation aliweza na kuja akafahamishwa Vavarai, pole sana, mtoto ndio ameweza ni kuokolewa, lakini mama ni kuisha maneno.
Sorry, Shankar को नहीं बचा पाए। Operation 7 baby.
Meera,
Akaambwa Mira hajaweza ni kumake it. Oh yeah. Ina maana she's gone and gone forever. Alibaki kuhuzunika hakika mzee, alibaki kuweza ni kuhuzunika huku akishindwa. Kwa nini? Bona sasa aweze ni kuiaga dunia. Oh yeah. Lakini sasa hasira alizonazo ni hasira zingine. Aliamua kuja kupiga simu, lakini Bishwa hataki pale ile kesi kuja kuripotiwa kwa na polisi. Kwa hivyo wakati alikuwa anapiga simu, mzee alipitwa na star kama hiyo. Yuri jingire kwa jina ukipenda Bishwa mwenyewe ndio huyu. Jingire kwa jina ukipenda Bishwa mwenyewe ndio huyu. Aliweza ni kupita na mother star kama hiyo, na kisha wakati wacheke wakaona kwa mwanaketi hakika mother ndio huyu huyo kuhara mahututi, wakaweza kuamua kwa mwanaketi wanakuja kuiza ni kutamburuka. Ina maana wakaamua kwa mwanaketi wanakuja kuweza hakika ni kuweza kutamburuka. Makosa Mudheni wakati na ambapo sasa anakuja kuweza na kujisikia maskini wa Mungu, na unasikia kwa mwanaketi sasa hakika ameweza para pa basi ni kuwa yuko hari mahututi, kando na kuwa yuko hari mahututi already sasa mama ameweza ni kudidi, akaweza tu kuachiwa haka katoto, aliweza kuachiwa na haka katoto. Oh yeyai, hebu tuchomoke arzo hizo tukuja kupata sasa mdhe aliamua sasa kuja kumtafuta Yuri Jingiri shisha aliamua kuja kumtafuta para pa basi Yuri Jingiri welele yaji, huku kichwa chake kinapiga tu vinye naweza peleka yule mtoto children's home. Lakini hebu tukuja kupata baada ya miaka kadha wa kadha, kijana ameshakuwa mondo mgima.
Na mwenyewe ndio huyo.
गाँव दिखाने के लिए ले आया था, लेकिन आप
Jamaa ameshakuwa mondo mgima, ni jamaa na aristar kwenye sinema. Arakuja sasa kuitwa para pabasi na katoto. Hii sasa ni baada ya miaka mingi zaidi. Jamaa ameshakuwa mondo mgima. Akapata kubeti ya huyu para wa Getheji. Ai, wa Getheji anataka kujinyonga. Ai ai, wa Getheji anajinyonga. Kwa nini? Kisha na maana shida. Aisha, faster faster. Wa Getheji wewe nawe wagĩkua niki? Wacha kujinyonga vavarai. Vijana wengine wakipita pita para pabasi bila shaka para mtani wakaweza ni kuona kile kitendo kura mashabani shisha. Faster faster wakuja kuomoka wa Getheji. Wa Getheji anataka kugutha ndore. Huyu wa Getheji. Wa Getheji anataka kugutha ndore. Maskini wa Mungu. Wa Getheji anataka kuweza ni kudidi. Wa Getheji shisha. Sasa anakuja kafahamishwa vavarai. Kama ni pesa, kama ni pesa para pa basi uko na shida ya pesa, mtu husema hautakosa mtu ambaye atakusaidia.
किसान को करना पड़ता।
Kama ni chapa, mtu huanga anakuja na bonga ili uweze ni kuja kusaidika.
कोई हल
Aisha welele yeje washalala alikuja kumshikisha para wa Getheji akamwambia baba, shika hii pesa, hiyo nimekupatia kwa moyo moja. Lakini akamwambia kijana, mimi sitaki pesa. Na alikuwa ameanza kukunia kutokana na ile kujinyonga, alikuwa ameanza kukunia. Kumbuka mtu akijinyonga unakunianga mara kama nne, alafu sasa unagudha dole, yani nini, uhai yako inatoka ni kama design ya kunyamba. Haya sasa walikuja kuuza ni kubunga, lakini sasa wakaweza kumfahamisha kijana, shida namba sasa tuko nayo ni kwamba nakiti hakuna hata mahindi, hakuna hata mimi ya kuweza ni kupanda para pa basi kwa mashamba, na hata tukipanda kuna watu namba sasa wanakujanga wanachukua yale mavuno.
बारिश
Ndio maana unaona mzee anataka kuweza kujiangamiza juu. Itakuwaje unafanya kazi ngumu lakini mazao sio wewe unakuja kuyachukua. Oye ya idha wa delitu wagetheji aliweza na kuchukuliwa stara kama hiyo, na kisha para pa basi kijana akakuja akafahamishwa, shika pesa. Ningetaka ujue sio shida ya pesa, bali ni shida nyingine tofauti. Sasa mpaka besti yake alikuja kushindwa, kwani watu wanaishi maisha aina gani? Tuchomoke kure para pa basi uchago na tukuingilia sasa para ambapo sasa jamaa yetu huanga anaporia. Kumbe ndio huyu besti yake mwingine kwa jina ukipenda para pa basi Baju.
रहे थे सकती थी
Baju alikuingilia hapa basi Baju aliweza para pa basi niko kuingilia. Kazi yenu ni kushida hapa, mnachungulia chungulia marembo. Kwa kabisa, kwa kabisa. Aliweza kufukuza bara manjiko pai. Salala. Kisha kamwambia manzi, unajua sasa ulikuwa unachuguliwa ukibadilisha mavazi. Wacha waone chenye wanaona. Na wewe kwani hiyo ni bobo ya aina gani? Haya. Kwani kisha bibi yake ndio huyu jamaa anakuanga na bibi.
था
Yeno kumsaidia. Kazi ni kusaidia wengine lakini mimi unisaidii. Salala. Kajamaa ako na bibi lakini sasa para basi anapitianga mashida kama hayo.
भैया।
Haya, jamaa yetu para basi na ndio huyu.
हाँ बोल, अभी आया।
Kijana Turanji mwenyewe para basi ndio huyu. Anaendelea kutafuta para basi bino ambaye anaweza kuja kuweza na kusaidia ni watu kuru mtaani. Alright. Asante sana. Haya, kumbe kuna kamazi na ambako sasa amekanoki sana tena zaidi, jina lake para basi ni gitaa. Gitar. Kale kamanzi kanajulikana kwa jina Jidha. Kale kamanzi kanajulikana kwa jina Jidha. Kenyewe ndiko aka. Jamaa anazubaa kwa donyi. Yaani manzi akona kabadhi maka pale kwa utumbo. Alright. Pale kwa kitambi kake ako pale pa basi na kabadhi maka. Na manzi amemnoki para pa basi jamaa wetu, na pia jamaa amemnoki kijana wetu. Alright. Sasa naye para pa basi Baraju. Baraju ni kale pa basi Kamungu na Kamungu na mwenyewe ndio huyu.
असली लड्डू और क्या
Kamungu na mwenyewe ndio huyu. Walikuja akapatiwa para pa basi mandazi. Asante sana Tina maridadi zaidi. Manake kuna sherehe namba sasa zinakuja kuweza ni kuandaliwa. Manzi wakati aliona para baadhi make yake iko nje, akajua lazima jamaa kwa area.
Wewe ni kido witaika. Ni nini bana? Jamaa sasa hapa basi kaduka teri. Ama kipenda para basi kamunguna. Akaweza ni kuangusha stara kama hiyo. Yani kila pale ambapo sasa manzi alipo, as long as ile birthmark yake iko nje, lazima jamaa wetu anamchungulia. Check maneno, akaona iko nje, akajua jamaa lazima ako ilia. Ha? Goja. Eh? Mbona unaangalia? Wewe nikiurara. Oh, sorry, sorry. Kwa kabisa. Hallelujah. Alright. Jamaa wetu ameweza ni kumpenda na kumnoki para pa basi jidha.
बारिश
Amekanoki sana tena zaidi ni Kara Kamanzi.
क्या मतलब?
Asante sana tena maridadi zaidi.
क्या शर्म है?
Ala, jamaa, kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa amefanya, amekanoki sana tena zaidi ni Kara Kamanzi. Ala.
अच्छा सबक
Na tunapoendelea na habari picha, ningetaka para pa basi tuchukue hii nafasi kuweza na kutuma rambi rambi zetu kwake na familia yake Jack Norris. Ni jitu namba limekuandalia para pa basi picha dedri dedri. Lakini all in all, Jack Norris, he is gone, gone and gone forever. Ni mtu ambaye sasa alifanya para pa basi picha mingi zaidi na akaweza kutuonyesha upendo, lakini ameshaweza ni kuumeria. Hata hivi sasa na para pa basi Jogopaya alikuingilia, akaweza kufahamisha jamaa, Fafari, nataka kusikia unakuaga unalala hapo, ukilala hapo unasikiaga namna gani? No, naye Jidha ametafuta para pa basi akina Kamungu na wakuja kumtandika kijana wetu. Juu sasa kwa hii boma kila mtu kuna pahali analalaga. Sasa jamaa akaambiwa Fafari, okay, wewe wacha basi nilale hapa.
इसका
Akina Kamungu na wakaambiwa sasa nendeni mtandike huyo mtu, nitaweza kuwalipa. Woi, kachokopai kalitandikwa. Woi, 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 woi. Kai, nesaita huko andu ni maraũrwo, reke ndikomere. Sasa mwenye alikuwa karibu kuona jamaa ametandikwa akaweza kuchora, kwani sasa ninatandikwa na mataifa na sasa hii ni maisha gani wewe yai. Kisha wakakuja wamefurahia. Wape tumuikirite, unasikiaga vita? Tumuikirite kumuikira. Ile vita tumemtandika ni kama ya Muthende. Haleluya. Salala. Umeweza ni kubambika. Jamaa wetu akacheka kaona hii. Wewe mnafurahia nini? Nini mnarukaruka hapa na ni usiku? Si ni wewe tumetandika. Tunafurahia tu. Ah. Ni sawa tu.
जी
Lakini manzi akashindwa. Mbona jamaa akai mtu ametandikwa? Nogo, mnanidanganya kwa nini? Mnatudanganya kwa nini? Jidhaa wakiwa na best yake.
सरकारी काम है,
Waliweza kuwatandika majogopai. Kamungu na.
गलती नहीं है।
Walala yai. Asante. Kwanza kanainuliwa juu kanatandika pale pa basi. Manzi kobi anaambiwa, wewe ndio na sasa ulitupatia location mbaya. Kaambia hapana. Hapa pale nilisema ilikuwa ni hapo. Lakini wakaambia sasa lazima muweze kumtandika huyo jamaa vizuri. Lazima muweze kumtandika jamaa vizuri. Haya, sasa Manzi alikuja akachungulia akapata jamaa amelala kwa kitanda.
यहाँ नहीं
Kumbe naye Jogopai alicheki akaona hapana, kwa mundu ni arahurwo. We, Vafarai, huko nje mtu anatandikwa. We, uria wa uria, huko nje mtu anatandikwa vibaya sana. Rudi kwako, enda tu ulale pahali unalalaga, acha mimi nikae hapa. Oi, ile mambo nimejionea ni mambo baya. Sasa kwani utashinda ukinifukuza fukuza? Kama pia hapana, katare mali anyonete. Jamaa sasa kachomoka na ako na usingizi. Haya, kamfunika pale kabishti. Kisha akachomoka. Wakati alichomoka, mamazo akakuingilia pamoja na akina Kamungu na wakaona ndio huyu, endeni. Jamaa alitandikwa. Woi, kai, shaitani. Kai, kuna majini huku. Kwani kuna majini ama ni namna gani sasa? Hii ni mambo gani wewe? Sasa hii ni mambo gani? Na nilikuwa nimeomba. Wakakuja, wira nitwarikia. Kazi tumemaliza. Kazi tumemaliza, tumetandika mzee. Hata nimesikia mmemtandika vizuri. Asante sana Kamungu na hata mimi. Tigori mo. Ai, kidogo hivi. Ngoja. Niĩ nĩkĩo waũra rũhĩ.
साला
Hebu angalia, si ndio huyu jamaa anatembea kama amelala. Mumetandika nani? Nani huyo mumetandika? Ithuĩ twatandika ũrĩa ũtwĩrĩte. Sasa akaamua kukuingilia.
Rrrr. Wageni pale pabasi kichwa. Wageni kichwa. Jamaa naye akasikia hawa kuna watu wanamfuata na bado ako na usingizi. Rrrr. Kupinduka akajificha. Kamungu na akabaki hapa. Ni nini?
पता नहीं क्या।
Ni nini? Mbona umeshika vijiti? Kwanza wanatetemeka. Tulikuwa tunacheza, tulikuwa tunataka tu kucheza. Hiyo mchezo gani mnacheza na bakora? Eh? Hiyo ni mchezo gani mnakuja kucheza pale pa basi ni vijiti? Nikilia mazoezi tu, unajua sasa sisi ni wafupi. Okay, leteni hizi. Mtigio limekora kabisa. Twende. Wakatoroka. Kisha jamaa yetu akaweza nikisema sasa hizi nazo. Akaamua kutupa. Kutupa maze nani wakati anachungulia maze kinda. Maze akagongwa kichwa. Akajipata bado madansira bo.
अच्छी।
Ala. Alright. Haya, ikawa sasa para pa basi hata hivyo. Jita mwenyewe ndio huyo. Jita mwenyewe para pa basi ndio huyo. Kamanzi ketu shisha. Aliweza na kufahamishwa sasa, aweze na kuchora choro para pa basi marangi, manake ilikuwa imekaribia siku ya marangi, kwa hivyo manzi aweze ni kuchora para pa basi marangi. Huku sasa kasikia anapeperushwa na as long as kare kamaka kako nje, lazima jamaa anachungulia. Sasa manzi akashindwa, ai, mbona jamaa nichungulii? Ai, kwanza anaifungua kabisa. Ai, kwa nini uniangalii? Anasonga songa kando. Asante sana. Olele yai. Jamaa bado anaendelea kuchora. Mazi anakaa star kama hiyo.
बंद करना सी।
Washalala. Sasa mazi anashindwa. Ai, mbona jamaa aniangalii? Acha kwenda, acha kwenda. Waacha tafadhali kwenda. Keti chini nikumalizie. Ho. Kama umepoteza feelings zangu. Ni ulimo. Lakini kumbe jamaa si ati amwangalii manzi, alikuwa anamchungulia kwa kioo. Hebu tuchomoke arzu hizo tuweze na kuja kupata sasa arzu hizi. Ni wakati na ambapo sasa kumeandaliwa sherehe ya arzu hizi. Asante sana Tina maridadi zaidi.
आज का दिन
Kulikuwanga kumeweza ni kuandaliwa sherehe.
से
Asante sana maridadi.
आज
Alright. Kulikuwa kumeweza ni kuandaliwa sherehe ya arzu hizi. Washalala. Huku sasa jamaa alikuja kaza na kuwafahamisha watu. Hii mambo ya kukaa tu mumeboeka, hiyo ni kitu na ambayo sasa haifai kuwa ikifanyika. Mnafaa pale pa basi mwezi ni kuchangamka. Hamfai kuweza pale pa basi ni kuja kuboeka hata kidogo. Ina maana hamfai kuja kuweza ni kuboeka hata kidogo. Hamfai pale pa basi bila shaka ni kuja kuweza ni kuboeka hata kidogo. Alright.
तो घर छोड़ के आई थी ना
Asante sana maridadi.
ये बेटी दूर का रिश्ता
Alright. Sasa jamaa kuja kuweza pale pa basi bila shaka ni kubonga na familia huko kawafahamisha Vavarai.
सिर्फ आप लोग
Watu wanafaa kukaa kwa upendo. Na wakati unaolewa hufai kulia.
हर लड़की
Kwa nini sasa ukuje kulia wakati wa furaha? Lia wakati wa huzuni, wakati wa furaha furahia. Basi kuna watu na ambao sasa kukiwa na furaha bado analia, kukiwa na huzuni bado analia zaidi, na haifai kuwa namna hiyo.
जिस घर
Wakati mwingine ni vizuri kufurahia. Mwimbaji wa wimbo aliimba akasema maisha no maya ai. Mwingine akasema huyu muturire ndurenda mapresha, huyu muturire ndurenda mapresha.
तुम्हारी
Kasema inataka kugongwa free. Unaona? Kwa hivyo wakati wa furaha, mtazamaji, ni vizuri unafurahia. Sema kucha kaza ni kufahamisha Vavarai, wewe ni kijana mzuri, kijana ambaye sasa para pa basi amekuwa akitushikilia zaidi, na kwa hivyo ningetaka ujue mimi nakupenda.
तुम कहाँ
Mzee alikuja kumfahamisha kwamba kitu nampenda, na kijana akaweza ni kumpatia para pa basi ni kadi namba sasa akitaka para pa basi kumbogesha hata kwa para pa basi anakuja kuweza ni kudunga kama washiriana na kadhalika.
ये रहा मेरा
Alright. Na hakika ile harusi ikafanyika namna hiyo. Tuchomoke nazo hizo tukuja kupata sasa babake kijana wetu Shusha. Tukuja kupata babake kijana wetu ni wakati jamaa anakuja pale na amechelewa.
Amekuwa pale akizurura na babake amekuwa akimgoja arzuizi. Olele yaje.
भैया जी
We, mzee amekasirika juu yako.
sasa
Mzee amekasirika juu yako. Tanyita nyambe demokole akira karatia. Ni nini bwana, wacha nikunywa kamnyweso. Kama unakunywa kamnyweso, kawacha ujinga. Wewe ni kijana mtoto mdogo.
सिर्फ
Kamwambia sasa, nilikwambia usikuwe unakunywa kamnyweso. Sasa kama unataka tukue walevi hapa, useme haraka haraka. Pana kijana, unajua sana nimekumisi. Wewe ni kijana wangu na nimekumisi sana bana.
चला गया।
Sasa nikaboeka nikaona wacha nikunywe konyagi. Nipige maruburubu kanamba special. Kila wacha nikwambia nakupenda kijana yangu. Wewe ni mtoto yangu na wewe nakupenda sana. Mimi napenda wewe. Asante sana. Maridadi. Alikuja kumkumbatia star kama hiyo. Walele yai. Mashalala. Asante sana Tina maridadi zaidi. Alikuja kumkumbatia star kama hiyo na akaweza kumfahamisha Vavarai, nataka ujue kwamba naketi nakupenda zaidi. Alright.
अब ये नाटक ना
Jamaa akamwambia sasa ni sawa sasa, lakini sasa hii mambo ya kukunywa pombe nimeacha, pombe nimeacha. Asante sana. Aweza nikumpeleka pale pa basi kwa jumba kwa upande wa mahairi hairi. Asante sana Tina maridadi zaidi. Hebu tuchomoke arazo hizo, tuweze na kuchomoka arazo hizo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na tukuje sasa kupata madhee hapa basi. Siku na mara weza ni kufuata aliamua kuingilia sasa kwenye mkutano shisha. Maanake unasikia kwa mwanakiti yeye anaon pale lile kampani Christ International, lile kampani lake shisha.
के टेंडर के लिए,
Alright, ama ukipenda pale pa basi ni Kadhir Company, ni kampani lake yule mzee shisha.
क्योंकि उस
Warakuti sasa pale pa basi kuweza ni kubonga maswala namba sasa amekuwa akiweza ni kuaffect watu, na haswa hapa basi warakuja kuweza ni kudiscuss venye namba sasa wakulima wanaweza kuja kuweza ni kufaidika kwa kupata mimea na kuweza kusapotiwa pale pa basi kwa design tofauti tofauti. Asante sana. Alright, maridadi. Manake unasikia kwamba manaketi jamaa wetu alikuwa ameweza ni kuzurura, kuweza pale pa basi kutembea mitaa tofauti tofauti, na ameweza ni kujua venye ambavyo sasa watu wanakuja kuweza ni kuteseka. Kijana na wakati anaingia pale pa basi ofisini. Asante sana. Maridadi. Na kijana yake pale pa basi Ramadhani, na unasikia mzee anaheshimiwa sana tena zaidi. Mzee anaheshimiwa sana tena zaidi. Na mzee mwenyewe sasa ni bwenyenye. Bwenyenye ni kusema ni mtu mwenye mali zake. Alright. Asante sana. Sasa anakuja kupatia na suggestion yake. Huko alikuja sasa kuweza ni kuonyesha venye na ambavyo sasa wanaweza kuja para pa basi bila shaka ni kutengeneza empire ama ukipenda kingdom yenye namba sasa inaweza kuwa para pa basi ni ya kuweza kunufaisha watu, watu waweze ni kusaidika, watu waweze ni kukaa fiti na kadhalika.
तसल्ली अगर Sagar
Alright. Asante sana. Maridadi. Kijana wetu Raji anakuja kuweza na kuelezea kila kitu.
Haridra Kadra Bhadra Supa, total वहां 17 major dams हैं।
Ya, waweze ni kutengeneza hata dams,
हमारी कंपनी ने डैम बनाए, इसलिए मैं सोच रहा हूं कि हम गवर्नमेंट को एक प्रपोजल भेजें।
waweze ni kupropose ya government ili kuweza ni kuwa wakisupply ni maji. Unaona? Asante sana Tina maridadi zaidi washalala. Asante sana Tina hapa bishi punzi kabisa. Ala.
Invention और उसे इन्वेंट करने वाला किसान और उसकी फसल है। The farmer is the first scientist. अगर इंसान का पेट ही नहीं भरा होगा,
Aliweza ni kufahamisha kwamba na Keti lazima waweze ni kujua namna namba sasa watakuja kuweza ni kufanya maneno.
हमारा मकसद Business
Alright. Watakuja kuweza ni kubonga para pa basi biashara huku mtu unaona anamcheki na anamchungulia, anamtizama para pa basi huku anamsikiza kijana wetu kwa makini zaidi. Maana yake anajua ndiye namba sasa atakuja ku take over ni hili kampani.
नजर
Yeye ndiye namba sasa atakuja kumwachia hili kampani.
जिंदगी आएगा जो
Maana yake ni kijana yake atakuja kumwachia hili kampani shisha.
पूरी जान लगाकर मेहनत,
Alright.
इससे उनके खेतों को पूरी
Aliweza ni kupatia na para pa basi idea namba sasa iliweza ni kuja kufurahisha kila mmoja. Unaona? Kwa ile summit aliweza ni kupatia na idea namba sasa iliweza ni kufurahisha kila moja. Ala, kila moja akaweza ni kufurahia. Makofi. Mdhandi aliyekuwa wa kwanza. Manake wakiweza ni kutengeneza zile damu, wataweza hata kugenerate electricity ama ukipenda pale pa basi umeme.
kutokana parapa basi na zile damu na kadhalika. Upande mwingine napo hapa meishi kikosi cha wanapolisi ni wakati na ambapo kilikuwa kinaweza kuchomoka stara kama hiyo, na hapa basi wanamrinda, wanamwekea ulinzi mudhe fulani ya razuizi, na mudhe ako parapa basi na kijana akaweza kumpigia parapa basi kijana wake simu na akaweza ni kumfahamisha kwamba nakiti kuna jambo fulani angetaka aweze ni kuja kulifanya. Unaona kijana shisha, kuna jambo fulani na ambalo sasa angeweza ni kutaka aweze kuja parapa basi kuweza ni kufahamishwa.
ठीक है,
Na unasikia jamaa wetu aliweza ni kutengeneza projects na wameweza ni kupatiwa tenders za kutengeneza majumba, lakini sasa imefika pahali hata wameanza pale kufikiria namna na ambao sasa wangekuja kufanya nini, wangekuja kutengeneza damu ili wakuja kusaidia watu, na yule pale minister hataki hivyo, na kwa hivyo jangili alikuingilia shisha kijana yake yule jangili shisha kijana yake shisha jina lake parapa basi anajulikana kwa jina parapa basi nani yule jangili anajulikana kwa jina Gadana Mari. Gadana Mari mwenyewe sasa parapa basi bila shaka na ndiye huyu lile jitu kwa jina ukipenda Gadana Mari.
ये रहा मैं
Huyu kijana shisha anajulikana kwa jina parapa basi bila shaka ukilipenda ni Gadana Mari. Alikuja kabisa na kufahamisha Favarai, mimi kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa siwezi nikataka. Alikuja kabisa na kufahamisha itrafu kidogo pale. Alikuja kabisa na kufahamisha kama kuna kitu na jambo na ambalo hataki hawa watu waendelee kufanya mjengo. Kwa nini mnaaibisha babangu? Sasa alimkuta babake kijana wetu. Maanake unasikia kwa mwanaketi mzee, yeye ana hold company.
डर लगा
Company na ambalo sasa limekuwa likichukua tenda kwa serikali. Lakini sasa minister ameweza kuwa na wivu zaidi, na kwa hivyo alituma kijana wake akuje kumtishia nani? Babake jamaa wetu. Lakini wanatishia baba ya nani? Walianzwa chako maneno. Jangili akabaki peke yake. Gadamari alibaki peke yake, kisha punde si punde shisha kijana wetu Raja akakuingilia shisha. Kijana wetu aliweza na kukuingilia. Kijana wetu Raja aliweza na kukuingilia shisha. Jina lake rasmi Raja walele yaji. Yani unatoka kwenye umetoka unakuja kutishia babangu. Ii! Vavari wachana na bunduki. Niende moru. Tiwe ni mbaya. Ugathoka ku. Hii ni bunduki na kama ni marisasi mtu anapiga namna hiyo. Wewe monana nitwanyita. Oh, mimi nasikia nitoroke. Ndiraigua kura. Tiate oigua kura. Ngoja. Magaidi kwanza wakawekwa kando. Wale majangili shang. Kwanza wakawekwa kando stara kama hiyo. Ai, kisha sasa guy melele. Oi, pasha. Kagaidi ka kwanza kakawekwa kando. Hako kalikuwa ni kagaidi ka kwanza kutolewa upande wa nje. Kisha jamaa toka wizo ni kukuingilia. Mnakuja kwa mjei. Mnakuja kwa kampani na babangu pale na wapa amepewa tenda.
कर रात
Mnakuja kuiza ni kuleta ujinga. Ha.
बात की सजा ना दे
Hata na nyinyi manzi mmekuja mono mono. Mwenye alikutuma Vavarai, nendo mwambie hapa kuna dume no cio wahutia tikohutia horera ona ndikuhutĩtie ngoja kanya nĩ ũrenda kũgũra hihi nĩ kama cuwe ndirĩkĩtie nawe wewe mambo yako bado wacha kwanza ni deal na huyu wewe na wewe bado umesimama. Kanyamba uhai bado wewe na wewe huyu akanyang'anywa mdomo, huyu alinyang'anywa mdomo. Life and cash cash. We mwana karaiha, wewe ni mtoto nani? Nini? Mimi nakulanga omena na mimi nakula kitu kama vile ugali, na nikikula ugali nyamaza mamu. Monene goja magaidi na wathie ogethiĩ kũ? Goja tu magaidi hatuna bahati. Munene njĩrire munene wanyu atiriri niwe ndĩrĩkia nake mdozi wenu simuguzi kwanza, yeye ndiye nitamaliza na yeye. Ngoja kimatuka wa heka undu kugaga heka undu tukwaragia. Nilikuwa nakuambia uachane na babangu.
Sawa sawa? Enda uambie babako namna hiyo. Sasa aliweza na kupelekea pale pa basi babake ile information venye ameweza ni kutandikwa.
पापा की तरह आने वाली
Wow. Tuchomoke razo hizo.
रहना होगा और हॉस्टल में रहेगा।
Tukuje kumpata pale pa basi Bunisha. Huyo mzee anajulikana kwa jina Bunisha. Huyo sasa anajulikana kwa jina pale pa basi Bunisha.
चीनी तो दूर hostel है ना?
Na Bunish ni babake pale pa basi Jitar, ama kipenda Jidha, ni babake pale pa basi Jidha. Alright.
Lakshmi, जब तक
Na alikuja pale pa basi kuweza ni kubonga pale pa basi na familia yake.
आप जाइए,
Huku sasa manza anamwambia Babarai, lazima pale Jidha aweze ni kuolewa na mtu mwenye anataka, sio mwenye ati atafutiwa.
इतनी बिगड़।
Lazima ajitafutie bwana. Alright. Lazima aweze ni kujitafutia bwana.
पापा प्लीज मुझे
Tafadhali dadi, sasa hii ni mambo gani? Mimi sitaki kuolewa na mtu mwenye unasema mimi nataka mwenye nataka. Kaambiwa wewe tulia, tutaweza ni kujua namna gani. Alright. Hebu tukungire para pa basi Presidency University. Asante sana. Hapa ni upande wa Presidency University, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ni pale ambapo sasa kama zeketu Jidhar kanakuja kuiza pale pa basi bila shaka ni kusomea. Asante sana. Hapa ndipo manza anakuja kusomea, lakini akiimagine ati kwamba na kiti sasa mambo ambayo anapitia pale manyumbani, ati anakuja kuweza ni kufahamishwa atakuja kuolewa na mtu mwenye hataki, anasikia kutoka na wazimo. Manzi hataki. Unaona? Kwa hivyo hata aliogopa kwenda nyumbani.
क्या हुआ तो
Alikuja akapata warazinzi. Fafari, ni nini?
लग रहा
Oh, mimi sitaki kwenda nyumbani. Mimi nataka tu nikae hapa.
बस
Mambo ya nyumbani mimi sitaki. Akaambiwa Favari, wai huwezi ukakosa ati kwenda nyumbani. East or west, home is the best.
होती हूँ।
East or west, home is the best. Kwa hivyo huwezi ati ukakaa hapa. Kuja tuende mahome. Oh, mimi sitaki. Mimi sitaki. Haya.
पापा
Jamaa tena sasa alikuja kubonga na babake.
इतना मत।
Alright. Alikuja kuweza ni kubonga na babake Arazinzi uleleia ye wa shalala. Asante sana Tina Mardani zaidi wa andada. Ikawa sasa walikuja kuweza ni kubonga Arazinzi.
ठीक है, अब जा।
Ala.
वैसे तुम तो शादी में गए थे ना?
Alright.
ए पापा, ए अरे नहीं, नहीं नहीं नहीं
अरे यार, अरे रुको रुको, सुनो तो सही, वहां कोई लड़की वड़की भी
Ala.
पापा, सही टाइम पर बता दो।
Alikuja kuweza para basi bila shaka ni kubonga na mzee. Huku hapa basi mzee ashamsikiza. Mzee aliacha kukunywa pombe, alikuwa anakunywa konyagi na podipodi na kamnyweso. Lakini sasa ameweza ni kupunguza na akaweza ni kufahamisha kijana, nataka ujue kwamba na keti ni mengi na ambayo sasa yameweza ni kupita, mengi na ambayo hata huyajui.
कोई दुख नहीं।
Siku moja nitakuja kukuambia, siku moja nitakuja kukuambia, siku moja nitakuja kukuambia kijana.
जी जिंदगी खुशियां हो बेटा। मैंने
Na nataka ujue kwamba na keti, kwa moyo wangu mimi nakupenda zaidi, kwa moyo wangu mimi nakupenda zaidi.
पापा
Lakini kijana kila wakati anamuulizanga, kwani mamangu yuko wapi?
है कि जीने
Dadi, kwa nini utakake kuniambia pahali ambapo mamangu yupo? Mamangu yuko wapi? Alienda wapi? Ambiwa Vavari, mtoto yangu, mwah, nakupenda sana. Mimi ndiye baba yako na mimi bado ndiye mamako. Mzee hatakangi ile story.
दोस्त, हाँ?
Mzee hatakangi para kumwambia mamake aliendanga wapi. Hata hivyo wanaishingi para pa basi kwa furaha, amani na kadhalika.
ठीक हूँ, कृपा से
Alright.
कहीं पास
Asante sana. Unakumbuka alishawa wewe Vavarai. Mbona unaangalia angalia mambo namna hiyo?
मैं तेरे लिए
Okay. Koikania kitu gani? Mimi ile mambo nimeona, kwanza wewe ni rafiki ambaye unafanya mimi nitandikwe kila wakati. Mimi kwanza sitaki kukaanisha na wewe.
एकदम
Unakumbuka juzi vinye nimetandikwa?
की बात
Ha? Kama mashetani zako zikinifuata zinakufuata alafu zinapata mimi ndio niko.
ये तब से मार दूं।
Haleluya. Kajamaa kanakasirika.
Be a man.
Kajamaa kanakasirika.
ऊपर चिल्ला।
Lakini jamaa alimwambia Vavarai, lazima uweze ni kukaa pale pa basi mtu na ambaye anajielewa.
हाँ।
Lazima uweze ni kukaa mtu na ambaye sasa anajielewa.
क्या
चला जा यहाँ से।
Alright. Haya.
तुझे
Asante sana. Hakatakangi kukaa pale pa basi na bibi yake.
उसकी कॉलर ट्यून मुझे चेक करनी है।
Ka una shida hapo kiniitaita kitu gani? Ah, uone wanaume wanaongea. Nikuihuria. Ugia kumuihuria uguori.
भारी आवाज में बात करता हूँ।
Hata oita. Haya, hata hivyo sasa alikuja kuweza pale pa basi bila shaka nikuchungulia. Murume guo ni akinya. Ni aje jo.
मैं
Ah.
Hai kutoka ile wakati nilikuita Saidi unakuja. Ni kwaria tu kwaragia. Unajua sasa nini wanaume?
अच्छा
Wewe ni mwanaume ama nĩndangaria mũndũ. Bibi yake anakuwa amemkalia.
Number में
Oh, sasa tulikuwa tunaongea kama kiwa wanaume.
अच्छा भाई,
Huyo sasa ni kijana sio mwanaume. Ameoa nani ndio muite hivyo? Yeye ni kijana barobaro. Wewe toka onda hivi. Woi! Kajamaa kalitandikwa andiko haka. Yaani huwezi kuja kunisaidia baba Rai. Huwezi kuja kunisaidia? Eh? Kwani umekuwa manshangi mansuru papa? Eh? Kewana kehejo.
Mixie में क्या
Gatare koro boy.
उसका हाथ
Wacha kulia, wacha kulia kababa. Unaniita kababa kitu gani? Unasikia huko vyenye ninapatwa makofi alafu unakuja hapa hata hawezi kuja kunisaidia.
तेरी बीवी है।
Wewe ni moku ni moku ni moku, acha niende namna hii, sitaki hiyo maneno. Haya, jirani sasa ndio huyu ako na stress. Jirani sasa. Lakini alikaa hivi akafikiria, mbona nisimpigie Raj? Akakumbuka ile kadi yenye pale baba jamaa yetu aliwezanga nikupatia babake. Kumbe Manzi aliweza ni kuiba ile kadi. Manzi aliwezanga ni kuiba ile kadi.
अबे क्या मैंने
Haleluya. Asante sana Tina Mardadi zaidi.
तो कौन है?
Sasa Manzi alimpigia simu. Manzi aliweza kumtungia mashiriano.
ए,
Alright. Okay, sasa nakuja kujaribu kumbembeleza pale besti yake. Hebu goja. Nimesikia hiyo ni sauti kama ya Bobo. Hebu goja kidogo. Rrrr, akapiga simu. Manzi akachukua.
Charu?
Charu?
कौन है?
ए लीना,
Hey, namna gani bwana?
तुम्हारा ही नंबर है ना?
Ni mimi Jidha.
क्या है क्या?
Nilichukua hii namba yako kwa sababu mambo imekuwa mbaya. Nijokete rugamo hau.
मुझे तुम्हारे
Niko tu hapa kwa Presidency University, nimetulia hata sijui nitafanya nini.
मैं
ऐसा मत करना।
Sasa mimi nasikia tu ninataka kuona mtu, nataka nikuone. Kuja. Jamaa alikuja bio. Manake huyo manzi anakuanga ni crush yake.
हाँ गीत
Anakuanga pale pa basi nika crush. Yaani ni manzi ambaye sasa amekufia na kadhalika.
मुझे तो
Sasa alikuja akamwambia dia yuko na nduthi, nimekuja na nduthi nduthi. Nimekuja pale na pikipiki.
इस तरह मिलेंगे।
Kwa hivyo tunaweza tukachomoka. Si wewe umenipigia simu basi, kalia pikipiki twende. Ha, unataka kunibeba na pikipiki? Eh? Eno. Ha, mimi hapana.
Car चाहिए
Tutembee sasa miguu. Kalia hii twende. Ha, ha, ha. Kama mimi sitaki. Sasa ilibidi amesukuma oi. Ni mbaya. Ni mbaya. Lala yae.
ठीक नहीं कर रही है
Ilibidi amesukuma pale pa basi pikipiki.
सब ठीक
Huko akaenda pale wakibonga. Balala yaye.
कहते हो?
Washalala. Asante sana Tina Mardadi zaidi. Hakuna kitu mzuri kama wakati mapenzi ni ya kikweli. Asante sana Tina Mardadi zaidi.
ये लाइफ कब से बकबक की है।
Washalala.
मैं टपो
Na kama huja subscribe, unaweza ukasubscribe hapa at DJ Christ Movies. Channel yetu ya kuweza kupata hizi movies ni at DJ Christ Movies, na naona tunaelekea 100,000 subscribers. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe na uweze ni kulike.
सुनो
Asante sana Mardadi. Hata hivyo, waliweza ni kuchukua pale pa basi tuktuk. Jamaa ilibidi ameweza ni kuacha pale pa basi ni pikipiki, wakachukua tuktuk star kama hiyo huko sasa, kama kuweza ni kuchomoka.
बहुत
Kiari wa Maragushu naye sasa ndio huyu. Kumbe Kiari wa Maragushu ndiye namba sasa alikuwa anawabeba, akaamua kuwawekea wimbo akawekea wimbo star kama hiyo.
फिर उस
Manake yeye upande wa Kigosho abana machizo.
बनेगी बात
Sasa alikuja kuambia besti yake venye sasa amepata bobo, akamwambia venye sasa anampenda, akamwambia ke kwendwo utari hũragwo ũru mũno.
तुम आते हुए कर आ गया
Mimi bibi yangu left left center. Kazi ni kunitandika tu.
हमारे कप
Kila kililio ũguo nĩ ũhũrirwo ya mbaru. Mpaka unashangaa kwani yeye ndiye Babu the Destroyer.
मियां ना
Haleluya. Mpaka ananinyonga.
का सिया
Mimi na mimi sasa. Tumia. Usijaribu kusema kitu baya, hiyo ni maisha yako. Mimi niko na yangu. Ala?
गाना नहीं
Mimi huyo demu nimemnoki, ala? Na huyo demu ninamtaka. Nasikia? Thutha waku. Oh, sorry, sorry. Guy. Ai, woi, woi. Mimi sasa kama ni bibi yangu ako nyuma, mimi kuisha.
भैया
Jamaa kaamuka. Bye. Baba itiga guthie. Bye.
Baby
Baby.
Waiga ũrĩa ndĩ mũũru nĩ ma. Kazi yako ni kusema venye mimi ni mnoma. Oh, kwenda. Katupwa kwa maji. Bibi yake anakuwaga ni mdedri. Bibi yake anakuwaga ni hatari juu ya hatari.
एक ही थी है जो
Alright. Asante sana tena maridadi zaidi.
उससे
Hata hivyo sasa jamaa wetu kulingana venye na sasa wamekuwa wakisaidia watu, venye wamekuwa wakijengea watu manyumba na kadhalika, na unasikia pia wako na project apart from kuna project za kutengeneza majumba, wako na project ingine na ambayo sasa itakuwa ni ya kufanya nini?
योगी
Wako nayo project ingine ambayo sasa this time round itakuwa para basi bila shaka ni project ya kuweza para basi ni kuweza kutengeneza damu na ambayo sasa itakuja kuweza ni kusupply watu wengi para basi ni maji.
dam पर
Hebu tukuje kupata para pa basi Gadamari. Gadamari ama kipenda para pa basi Dhabu. Huyu jangili anajulikana kwa jina Dhabu.
जिनके
Aliweza ni kupigiwa simu na akaweza para pa basi ni kufahamishwa ameweza para pa basi ni kukosea sana. Juu aliweza ni kutuma aweze ni kumsimamisha para babake kijana wetu, lakini hawakuweza kumsimamisha. Unaona? Hawakuwezanga kumsimamisha. Na unasikia chenye kina wasukuma ni wivu. Tukuja kupata para pa basi mtena ambaye sasa kwa upande wa Ravash. Huyo shesha mwenye anabonga.
तो
Jina lake para pa basi ni Ragir Babu. Ragir Babu ni mdhena ambaye sasa ningetaka umcheki na mcheki vizuri zaidi.
साथ
Ragir Babu ningetaka umcheki na mcheki vizuri zaidi.
वो सब
Na hawa ndio na ambao sasa wako na mipango ya kuweza ni kuhakikisha kwamba na wameweza ni kusitisha na kusimamisha mipango ambao jamaa wetu para pa basi babake amekuwa nayo ya kuweza ni kutengeneza majumba mazuri zaidi, na hata hivyo kuweza ni kuhakikisha wametengeneza damu za kuweza ni kusupply maji kwa watu na ambao sasa wasiojiweza na kadhalika.
तेरा घर नहीं सड़क है,
Alright. Asante sana. Sasa kumbe kuna kajamaa kaliweza para pa basi kuwagonga. Kuna kajamaa kaliweza ni kuwagonga, kwa hivyo ikabaki sasa wameanza fujo. Na babake jamaa wetu alikuwa ako para pa basi mtaani. Na pia yule gaidi alikuwa yuko hizi. Jangili kama kuweza ni kuchomoka sasa. Jangili alichomoka. Wewe. Rajir sasa. Rajir mwenyewe ndio huyu. Rajir mwenyewe ndio huyu. Na Muthene sasa akaona hapana, watu watashida hapa wakipigana na kutakuwa na jam na akona mkutano anafaa kuelekea. Kuna pahali ambapo sasa pa maana zaidi ambapo anafaa kuweza ni kuelekea sasa. Alright. Asante sana. Sasa wakati na ambapo anakuja kuweza ni kuambia na wacheni, kumbe babake Manzi alimuona Bunish. Kumbuka babake anajulikana kwa jina Bunish, na pia Ragir alikuwanga hizi. Hawa ni mapartners. Hawa ni mapartners. Ragir na Bunish ni mapartners. Huyu ni babake Manzi, naye huyu ni yule jangili. Na huyu jangili mkumbuke vizuri zaidi, kuna kitu alifanya, nitakuja kukuonyesha nicho nini. Olele yeje wa ashalala. Babake Manzi, babake kijana wetu na yule jangili kwa jina kipenda Ragir, Ragir Babu, wao ni maadui. Wawe waliamua kuja kuweza ni kukutana wapigane vita dedri zaidi, lakini wakachanishwa, wakaweza ni kuachanishwa, wakaweza para basi ni kuachanishwa stara kama hiyo. Kai wewe konyita wewe. Sasa wako na mabishano mpaka ya kibiashara. Hata hivyo sasa ilikuwa ni siku ya marangi alala yayi washalala, na kwa hivyo jamaa wetu waliweza ni kukuingilia para pa basi bila shaka mtaani washalala. Asante sana tena para pa basi bila shaka barabara zaidi, na wamekuja na jidha. Alright, wamekuja para pa basi na kamanzi ketu jidar. Asante sana tena maridadi zaidi. Haya, jamaa kama kwamba anaketi sasa kuja kumpiga manzi picha wakati watu wanakuja kusherekea, manzi sasa akaanza kutwanga mapicha. Wewe, asante sana. Asante sana tena maridadi zaidi. Manzi ni kutwangwa mapicha, kisha kamwambia sasa wacha niombe. Kaa vizuri tupiga kapicha. Jamaa kumshika manzi, manzi hataki. Ah! Unataka kunishika uonyeshe watu nini? Ah! Unanishika uonyeshe watu nini? Tabia baya na hata hatujawana. Acha. Wachana na mimi wewe.
Phone दो मुझे।
Wachana na mimi, leta simu yangu wala. Kwela kabisa.
Sitaki mambo yako. Wakati manzi anaangalia picha, kumbe magaidi wameweza ni kutumwa razuizi. Kumbe majangili wameweza ni kutumwa razuizi. Na jamaa wetu hana habari. Chungeni sana. Jamaa, itabidi muweze ni kuchunga sana tena zaidi. Maanake hapa kumetumwa kikosi cha kimagaidi. Wakati wanabishana na manzi, panga cheki. Wakati wanabishana na manzi, panga ilipita razuizi. Jamaa akajua kumeluka. Cheki. Manzi anamwambia, "Kai wewe, yaani unanipiga picha za ovyo. Hii sasa ni picha aina gani umepiga?" Jamaa akaona. Manzi hakuona. Manzi hakuona. Na jamaa akaona magaidi. Manzi hakuona. Na hataki manzi ajue kuna hali hatari. Akamweka manzi kando. Si nimekwambia wacha kuniguza. Wachana na mimi. Wacha mimi. Wachana na mimi. Unaniguza kwa nini? Akaweka uswandi kando. Ngai! Nyinyi! Ha. Wenye wamekuja sasa hawana bahati. Ni kujaribu sasa kumwekea manzi wetu ulinzi. Marangi zikatupa star kama hiyo. Aya. Jamani gwarwa. Jamani gwarwa kidogo. Cheka maneno. Hapa kumejaa kikosi cha kimagaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa manzi kumejaa kikosi cha kimagaidi. Kwanza wakaripua. Wakaripua star kama hiyo. Ni wakati kwanza sasa para basi jangili kamera na kuingilia shisha. Ni wakati na ambapo manzi magaidi wanakuingilia wengine shisha. Cheka maneno. Jidhaa. Jidhaa. Manze mwenyewe ndio huyu. Aisha. Manze ndio huyu. Ai. Jamaa anakuja faster faster narua narua. Manze kwenda kuanguka. Jamaa akamkamata. Kisha punde si punde, Dhabu ama ukipenda Gandamari. Dhabu shisha. Jina lake huu jingine ni Dhabu ama ukipenda Gandamari. Aliweza na kukuingilia shisha. Jamaa wetu akaona kando. Kijana wetu akaweza na kuona kando tara kama hiyo. Kisha maskini wa Mungu jidhaa. Kofi haya. Wewe. Ukaona kaira tugakora gutha githemba kiu we. Huyu ni demu yangu na gonga star kama hiyo. Bado jamaa akamshikilia. Lakini wamama walikuwa gara zoezi wakamuuliza, sisi ni wanawake tutashikilia huyu demu? Wewe ni mwanaume. Hawa watu wanakuonyesha wanataka vita wakute. Bas. Wewe nilikuonya last time haukuweza kunisikia. Sasa this time round hata na nyinyi wasia twa kwanza manene chini jamari ya muwashacha na gaidi si ati amjui mundu ni ndimuĩ gaidi anamjua jamaa wetu, lakini sasa aliweza ni kutumwa tena juu sasa wanataka kuweza ni kuhakikisha wanamnyamazisha babake jamaa wetu, na ili kumnyamazisha babake jamaa wetu ni waanze na jamaa wetu, lakini mwenyewe anakuta kijana wetu Raj huyu ni wazimu, jamaa ni umeme, jamaa manzi ni umeme shasha tupwa sondorua Ekemoda dongani Ekemoda huyu ni umeme reko wake mukomera mugongo we nyoka yeye na munyoga na nilishakufa. Oh, huyo chini Daniel Ubule, Daniel Ubule kama jeshi ya garaji wekwa kando. Jangili akaamua kukuingilia. Unakuja kupata, unapata nani msia? Unakuja kupata guy, oi matinyita. Unashikwa na nani? Unashikwa na nani? Kukuja ndio mnakuja wasia, lakini mwenye mnakuja kupata huyu ni wazimu, huyu ni umeme tena. Kamjeshi kama itokete wasioneki ndiye huyu, wasioneki ngoja kamjeshi kama yi mnaongozwa na wasioneki, akagongwa akagonga kengere wa walelegaji chekumanino magaidi hawajawahi ona hivi.
Ndũke haha ndũtige kuga mbu. Wa! Ah, we ndũngĩka kĩnuthi ũguo we. Ngoja. Unakuja na ng'ang'a ng'ang'a, oi, mugongo mugongo mugongo. Wa! Shalala. Jingiri sasa aliamua kuchukua dinga akuja kumpata jamaa yetu, lakini jamaa akarudi upande wa Ravasha. Wewe mnakuja kuleta mnaletea nani ujinga? Aliamua sasa kuweza ni kutega lile dinga shisha. Jingiri anakuja na dinga, lakini sasa mwenye namba wanakuja kuweza ni kupata huyu ni umeme dinga, kisha wa shalala dinga likafanya soma sota, dinga likafanya soma sota cheko mnino likiwa juu kuja hapa kaidoga ya toroto we nayo we hapa ume wa dinga likaondoa kando. Kisha sasa jamaa akachukua sasa ile silaha sasa. Ah, yani demu yangu. Ii, demu yangu manzi na ambaye nampenda wewe. We kucheza na mimi, kucheza na huyu manzi ni kutamani kifo babarai. Nilikuonya na nikakwambia. No, nikakuonya kabisa. Manzi akakuja akamwambia pana. Ni vipindi gani hizi unafanya? Sasa manzi alikuwa amefaint, hajaona chenye kimeendelea. Kisha akasema ati huyu jamaa ni best ya babake. Sasa jamaa akashindwa, huyu ni mũndũ mũthemba gani? Kumbe wale magaidi walikuwa wametumwa wanakuanga ni manzi anawaonanga na babake. Manzi huanga para pabasi, anawaona para pabasi bila shaka na nani? Manzi huanga para pabasi anakuja kuweza ni kuona para pabasi na babake. Alright. Asante sana Tina Mardani zaidi. Jamaa akipiga manzi simu, manzi hachukui. Jamaa akipiga para pabasi manzi simu, manzi hachukui. Lakini mzee naye sasa ndio huyo. Na jamaa hamwambii para pabasi babake mambo na ambayo sasa amekuwa akimkumba. Lakini mzee kwa ubari na sense anakuwa para pabasi akisense kuna jambo na ambalo sasa lisilo la kawaida linaendelea. Alikuja kaweza kumuuliza kijana wangu, tangu ile siku na ambayo sasa tuliweza ni kukutwa na ukaweza ni kutandika magaidi, maisha imekuwa namna gani? Maisha imekuwa namna gani? Akamwambia baba ndotiga maundu, maisha iko chonjo. Kota iwiro rwimbo rwainirwo maisha no maya ai.
था
Mwingine akasema huyu muturire ndurenda ma pressure, huyu muturire ndurenda ma pressure. Lakini akamwambia dadi, ningetaka ujue kwamba naketi tuko na maadui, tuko na maadui, maadui na ambao sasa ni maadui na ambao sasa ni wadedri zaidi.
नहीं
Lakini kuna kitu moja na ambacho sasa ningetaka ujue dadi, ya kwamba naketi lazima tutamake it. Una sasa anakuja pale pa basi kuomba juu sasa anataka pale pa basi aweze ni kuacha kukaliwa pale pa basi na bibie. Kwa hivyo alikuja kusoma kitabu cha venye sasa unaweza ukahando bibi mwenye anajaribu kukukalia.
ये फैसला बीवी को ना
Alala yai. Kajamaa sasa kanakuja kuweza ni kusoma vitabu ara hizi.
पढ़ने के बाद मैं अपनी बीवी ना फिर की खा
Alala yai. Washalala. Asante sana Tina pale pa basi, bila shaka ponzi kabisa. Ala. Na mtazamaji, kama huja subscribe, unaweza ukahakikisha umeweza ni kusubscribe at DJ Christ Movies.
ये मेरे
Sawa sawa. Pale kwa TikTok ni at DJ Christ the International.
Idea
Pale kwa Facebook ni DJ Christ. Hapa kwa YouTube ni at DJ Christ Movies. Kwa hivyo ukipata hiyo channel original DJ Christ Movies, saa hii tunaelekea 100,000 subscribers.
मैं
Unaweza kusubscribe na mambo yote inakuwa iko chonjo.
जरा
Ala. Alright. Na pia request movie ambayo sasa unataka, picha na ambayo sasa unataka.
बताता हूं तुझे
Alright. Haya, kajamaa nako sasa kakaweza kujipiga perfume.
आज मैं दूंगा।
Huku sasa kakisema kataweza kuwa favorite kakija kuweza ni kunokiwa na madem. Kukuja upande wa nje akapata mavazi ndio haya. Akajua basi kama mtumia wako anyende. Ini leo linanuka vizuri. My dear, my dear, I love you, I love you.
ऐसा लगा
We no. Nani unashika? Aitabotige. He, kare we he mukuru. Kwani ni wewe?
मेरा वो मतलब
Oh, usinisumbue. Wewe unajua wewe. Unajua mimi ni bibi yako, unakuwa unanibeba namna gani? Akamwambia hapana, wewe tira huko kiura. Eh?
ये
Taishi kunitandika. Eh?
सही कहा ना?
Huyu hata hawezi akanitandika.
No, nani amekwambia siwezi nikakutandika? Unakuja kunishikashika namna gani? Zalala.
यहाँ कैसे?
Haya sasa wafanyikazi na wao wanakuja kuiza para pa basi ni kuendelea na zile mijengo.
सालों की भूख का कितना
Asante sana Tina maridadi zaidi.
भी मेहनत
Manake jamaa waliokuwa wanaketi sasa lazima wakuja kuweza ni kusaidia watu.
कर बेटा।
Kwa hivyo zile project zimekuwa para pa basi zikifanyika hizi. Alright. Lakini Jitha ndio huyo. Bado kila siku ni huzuni. Mbona unalia? Mimi hata nasikia tu nilie. Hata sitaki kuchukua simu yake. Akaambiwa mpigie simu ala.
Geeta,
Hey, Jitha? Sasa wewe hata nilishatoka hospitali. Wewe ni mtu wa wana. Wewe ni wa wana. Haya, ikabidi jamaa kuja kumchukua manzi. Wabebe na turaga. Wabebe pale sasa na turaga. At least pale pa basi waweze ni kuenjoy na kadhalika. Lakini manzi ni mrembo. Jamaa anampenda sana tena zaidi manzi. Kanyambe jeria, kanyambe ngone. Asante sana. Yani, nataka nione uto tumacho. Asante sana. Jamaa anampenda sana tena zaidi Jidha. Alalai washalala. Asante sana tena maridadi zaidi. Wakaweza para pa basi ni kuenda kuenjoy, kufurahia na kadhalika. Alalai. Asante sana. Wanabeba mpaka juu ya carrot. Asante sana. Mbona unashuka?
तुम साथ
Mimi sitaki kutembea unless utanibeba. Hapana, shuka tutembee kidogo.
कुछ नहीं।
Mimi sitaki kushuka, mimi nataka nibebwe. Hey, utuikati angai mwathani.
दोस्ती का
Kuja tafadhali my dear, na kuomba tafadhali. Niombe tena na, niombe tafadhali. Niambie vizuri. Haya, mazi alikataa. Ikabidi sasa hapa basi amebebwa. Star kama hiyo.
ये सब कैसे हुआ?
Alright. Hatimaye hapa basi Jidhar kuja kumpata babake. Babake nikakufahamisha anajulikana kwa jina Bunish.
I know.
Sasa alikuja kumfahamisha pale pa basi mzee venye ambavyo sasa maisha yake imekuwa na kadhalika.
हाँ वो
Lakini mazi alikuja kaiza na kufahamisha Favarai, hii mambo ya kuweza pale pa basi kuwa unatoroka toroka hapa nyumbani hatutaki.
ठीक हो जाएंगे।
Lakini mazi akamwambia pale pa basi madhi, mimi sina pale pa basi mambo mingi. Sasa wameanza kukua pale sasa na upendo na babake.
दीदी कुछ नहीं है,
Unaona? Wameanza kuwa pale pa basi wanarudiana rudiana pale pa basi na babake, kuonyeshana pale pa basi upendo.
कहा था ना
Alalai huko namwambia dadi, mimi niko na mtu ambaye napenda. Hapo hakupenda sasa, hiyo hapo ndio tunakosaniaga.
मुझे।
Ni nani wewe unapenda? Hebu niambie mtoto yangu.
धर्म भाई साहब
Punde si punde akaweza na kukuingilia pale pa basi Ragir Babu. Ragir Babu, kumbuka ni partner yake pale pa basi huyu mzee Shasha.
यहाँ पर जाओ, काम करो ना, जाओ।
Ragir Babu ni partner yake huyu mzee, na unasikia pale pa basi babake Manzi pia ako na kachio pale kwa serikali. Unaona? Asante sana. Lakini Ragir Babu pamoja pale na Bunish wanakuanga sasa na ugomvi sana na kampani lake pale pa basi babake jamaa yetu, na kwa hivyo walichora plan, waliweza na kuchora plan, waliweza na kuchora plan venye watakuja kuweza ni kufanya mambo yao. Na kwa hivyo Gandamari ama ukipenda Dhabu aliweza ni kuitisha pale pa basi bidhaa fulani, kuna kemikali fulani aliweza ni kuitisha, na zile kemikali zikaweza ni kukuingilia shasha, zile kemikali zenyewe ndizo hizi zikaweza ni kukuingilia. Tutakuja kujua zile makemikali ni za nini. Aliweza ni kuitisha pale pa basi kemikali fulani na zikaweza ni kuletwa kutumia pale pa basi a private jet, ili hata kusiwe pale pa basi na serikali ambapo itakuja kuweza na kujua chochote.
bro
Haya, una sasa baada ya kutandikwa na bibi yake alivunjwa mkono. Baraidi nilitandikwa nikavunjwa mkono na bibi yangu. Walinitandika kwanza, walinitandika wakiwa wawili. Mimi vyenye nasikia.
तो मुझे मेरी अब गाड़ी तो
Oi. Jamaa ana story mingi. Yeye anasoma gazeti. Ni ndakwĩrire ũhikanie. Si ni wewe ulitaka toxic relationship ala?
कि
Wewe ndiye na sasa ulitaka toxic relationship. So, usikuje hapa kuniambia ati maneno.
मेरी क्या बोल रहा है यार?
Ai, Bavarai.
ताई कहां से?
Takuwa namna gani?
अकेले नहीं,
Unasema aje bwana uso yangu sasa mpaka jicho inakaa nyanya ikaje. Wacha kunigusa. Nikibali wacha kunigusa sasa ninaumia.
इतने बुरे दिन
Eh? Sasa mbona walikuvuja moja?
बीवी समझ
Wacha hizo, ulikuwa unataka nivunjwe zote mbili. Kaambiwa ndio kwa sababu wewe unakuaga ujinga. Huyo ni bibi yako. Mnafaa mshikane vizuri. Sio mpigane.
उसने भी मुझे गले लगा।
Wewe ndio unakuanga na ujinga. Na ndio maana kila wakati bibi yako anakukasirikia.
नौकर
Unaona? Ndio maana kila wakati bibi yako anakukasirikia kwa sababu ya huyo ujinga yako. Haleluya. Salala. Haya, kabisa kariweza para pa basi nikuchomoka.
Bengaluru जा रही हूँ।
Ala.
तुम्हारे पापा तुम्हारे
Haya, hawa nao sasa walikuja para pa basi bila shaka ni kuweza ni kutulia. Unasikia kwamba naketi familia yenyewe wameweza na kufurahia sana tena zaidi, manake Jidhara ameweza ni kurudi pale pa basi manyumbani.
ढूंढ लो।
Unaona? Manake Jidha amekuwa pale pa basi kwa muda mrefu, anakaa pale pa basi mtaani, ameweza pale pa basi ni kutulia. Huku sasa babake ndio huyu. Haya, alikuja kumwambia dadi na kupenda. Mwa! Mwa! Mzee yenyewe anampenda sana tena zaidi binti yake. Mzee anampenda sana tena zaidi binti yake. Lakini driver wake ni gaidi. Driver mwenye namba wanga na mbeba manzi ni jangiri. Alalaya. Asante sana Tina Mardani zaidi.
Hostel में पढ़ने के बजाय
Haya, sasa baadaye walikuja kupatana jamaa wetu. Walikuja kupatana na jamaa wetu. Akamwambia mimi siwezi nikabebwa na pikipiki. Hii mambo unakuja kila wakati na pikipiki, mimi sitaki. Huwezi ukanibeba na pikipiki. Manzi akakuja kuweza nikufanya maombi. Alright. Manzi aliamua kwamba na keti sasa anakuja kuweza nikufanya maombi. Alalayai washalala. Asante sana Tina Mardad zaidi. Lakini hatimaye alishaweza kukubali kubebwa na pikipiki, lakini sasa anakasirika kiasi cha kwamba sasa hata hawezi akagoja. Alright. Wakati anakuja kuomba, jamaa aje akataka watu hata waone tu miguu, ni kufunika tu. Alalaya. Miguu ikifunuka anafunika. Ni nini? No kilia no kwirorera maguru na kumahinga. Salala. Anampenda sana tena zaidi Jidhaa. Anampenda sana tena zaidi. Manzi hatimaye ashakubali kuweza ni kubebwa na pikipiki, kumaanisha mapenzi imeanza kushika. Lakini Manzi anamwambia Favari, nunua gari. Sasa waliamua kwamba na kitu atakuja kuweza ni kupanda kule kwa tempo. Ah, nimechoka. Sasa hii ndio shida ya Masiri Queen. Sasa Manzi alichoka akasema hawezi akafika huko juu. Na anataka kwenda kule upande wa juu aweze ni kuomba.
मुझ में ये सीढ़ियाँ
Aki sasa siwezi nikafika huko juu, sasa nitaomba aje? Sasa hii ni mambo gani sasa? Kamwambia hapana, wakimaki na mwaki ukilio haha. Kumbuka hapa ni upande wa India.
मन से भगवान को याद कर।
Akaambiwa kama ni kuomba, unaweza ukaomba.
तुम प्रार्थना,
Unaweza pale pa basi bila shaka ukaweza ni kuomba. Asante sana Tina Mardani zaidi.
हे प्रभु, दिया
Washalala. Asante sana Tina Ponzi kabisa.
Please
Manzi wakati anamaliza kuomba, moto ukazima. Hiyo maombi haijafika, moto imezima. Akili wako oki. Si ni kuchukua tu ingine.
Fail हो जाऊंगी।
अच्छा भगवान की
Alala yaya. Akamwambia sasa kama imezimika, si ninachukua tu ingine. Kwani kuna kitu ingine? Ni kuchukua tu ingine ala. Jamaa sasa ikabidi aifunike ili zikuje pale kuweza ni kuzima. Mwanze kufungua macho, ngai, asante. Asante umefunika haijazima.
देवी की पूजा Scientist ने Lakshmi की पूजा
Asante sana. Mardari. Ala, jamaa kamfahamisha kwamba na keti ningetaka uweze nikujua kwamba na keti hakika mimi kama kuna kitu na jambo ambalo sasa nafanya ningetaka ujue kwamba na keti nakupenda sana tena zaidi. Ala.
मुझे जलता रहा, ये मेरी कोशिश का एक फल है।
Aliweza nikufahamisha hakika ningetaka uweze nikujua kwamba na keti mimi nakupenda.
पड़ेगी ना, भगवान पर छोड़ देंगे
I love you today, I love you tomorrow, na nitaishi kukupenda my dear.
ना कुछ करेगा। हम भगवान
Nitaishi kuweza nikukupenda siku zote.
तो क्या चीज देगा?
Nitaishi mimi, nitaishi kuweza nikukupenda.
तुम पढ़ो ना आता है उतने,
Alright. Asante sana Tina Mardad zaidi.
बाकी सब भगवान।
Jamaa aliweza nikufahamisha kwa mwanaketi ataishi kuweza nikumpenda manzi. Hakuna siku na ambapo sasa atakuja kuweza pale nikumfanyia madharau. Alright.
ले चलो।
Haya, ni sawa basi, lakini sasa utanioa lini? Kumbuka kuna mtu mnakaa na mnaishi naye hakuambia atakuoa lini.
मुझे
Sasa manzi anakuja sasa kumuuliza babara hii relationship tunapeleka wapi? Takuja kunioa lini? Jamaa akamwambia usijali, harusi itakuwa tena ni ya kifani. Wakati mmoja, wakati mafundi wanaendelea kutengeneza zile jumba zake pale pa basi babake jamaa wetu, kumbe sasa kulipatikana crack na kisha kukaboromoka makosa, mafundi na watu wengi zaidi wakakuja kuweza ni kuiaga dunia, wengine wakafunikwa na mawe stara kama hiyo, walele yaji wakaweza ni kufunikwa na mawe stara kama hiyo. Aish, babake jamaa wetu akaweza ni kudongoa mawasiliano na kuweza kufahamishwa kwamba Mwanaketi sasa hakika jumba lake limeweza ni kuanguka, kumaanisha sasa ni project yake imeanza kupata sifa mbaya. Ni project yake sasa imeanza kupata sifa mbaya. Aisha, wanapolisi wakaweza ni kukuingilia, wanapolisi wakaweza ni kukuingilia razuizi waleleyaji, wanapolisi waliweza ni kukuingilia Aisha. Huku sasa walikuja kujiuliza, jumba lako sasa ulitudanganya ati unakuja kututengenezea jumba, lakini kazi yako umekuja kutua. Okay, sasa wewe ndiye mtozi eh?
बनने का
Umekuwa ukitumia cement aina gani? Simiti umekuwa ukitumia simiti aina gani? Kumama ni wewe tunauliza kumamayo.
Company की file
Huku sasa kuna lawyer fulani na ambaye sasa alikuja kuweza na kukuingilia razuizi na ameshaweza ni kutengeneza file ambayo inasema ati kwamba market wamekuwa wakitumia cement ambayo haijafika viwango.
chemical कुछ कर
Unaona? Ati ile cement na ambayo sasa wamekuwa wakitumia ile simiti haijafika viwango, materials zenye amekuwa akitumia hazijafika kiwango cha kuja kuweza na kujenga.
तुम्हारी कर दी है।
Lakini mzee akashindwa, itakuwaje na amekuwa pale pa basi kinunua vitu hata za bei ghali zaidi, wananunua pale pa basi vitu za hali ya juu zaidi kuweza na kutengeneza na kujenga haya majumba.
बचा दे दी।
Wanakijiji wamekasirika. Kwanza ndio huyo pale pa basi
जिसमें
Nyashiribu amekasirika sana. Mama anakuja sasa naye shosho ndio huyu wakonyo anakuja kumwambia sasa, mimi nimelea watoto yangu, watoto nimelea, lakini unakuja kuniulia mtoto.
जैसे हम
Mtoto yangu ameangukiwa wewe, nimekulani, nimekulani. Lakini pundi si pundi shisha kulikujua lori lilikuja likafika ardhi. Nani alikuingilia? Kijana wetu. Kisha kutoka kwa lori miili ndiyo hiyo, magaidi wameonwa kando. Kwa nini wale magaidi waweze ni kuonwa kando? Kumbe sasa jamaa wetu walikujanga sasa, hivi ndivyo magaidi walikuja kupatikana. Shisha magaidi hivi ndivyo walikuja kupatikana. Kwani wale magaidi walifanya nini? Ndio kisha na maana lile jumba lilikuja kuboromoka. Dingi kwanza lilifika la kwanza, kisha punde si punde kijana wetu akakuingilia shisha. Jamaa wetu anaweza na kukuingilia. Kwanza ako na hasira. Hasira ni za nini? Tutakuja kujua. Kagaidi ka kwanza. Woi! Kamasi ya kunguni wekwa kando. Kamasi ya kunguni wekwa kando. Mate ya siafu. Mate ya siafu. Ngoja. Mate ya siafu kando. Karuruma. Karuruma na kamjesia ya karuri. Karuruma na kamjesia karuri. Wekwa kando. Njogu kiumbirire. Njogu kiumbirire. Huyu sasa ni wa pale upande wa Mugumo-inĩ. Ngoja. Kutupua mabidhaa wapi? Jamaa hata haguzi chini. Kuinama kisha wewe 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 wewe. Gaidi wako kando. Anguke na kama jeshi kama 50. Kisha gaidi bado anakuingilia. Wewe nimeishi kuweza nikukuonya, nikikupatia chances mingi za kuweza kuishi, lakini wewe umekuwa ni mtu nambe sasa kanujika. Kwanza kagaidi nitoe koti, hawa watu wako nikuonyeshe venye nitawafanyia shisha. Ra kagaidi dikaka. Oi, na ndiroboka nikomboka ati ni ndiroboka. Unaona kwani umepata mabao, unafikiria wewe ni angel? Kagaidi bado na kisu. Unakuja kupata unapata nani? Kwanza alichukua gefoi. Chini. Haya. Ĩyo nĩ ndoga ya koguo mani. Sasa ni kama jeshi ya Kamai. Hawakumeria mũrathiĩ kũ? Hakuna kuepa. Abana. Kama mlikosea lazima niwaone kando. Kama mlikosea lazima niwaone kando. Shalala. Na kisha kamleta para basi Dhabu. Aliweza ni kumleta Dhabu. Aliweza ni kumleta mkipenda Gandamari, jina lake yule jengeri, jina la sinema Dhabu. Aliweza ni kuletwa. Kisha huyu gadhei jina lake para pa basi ni Gitar Vabi.
साथ साथ
Gitar alikuja kafahamishwa lazima confess.
Ni nini na ambacho aliweza ni kufanya Gitara sasa?
मैं
Na hapa ndipo sasa nataka uone kwa nini jamaa alikuwa anatandika. Kisha na maana Gitara alikuja akaweza ni kupatana na mwanapolisi fulani. Wale wanapolisi wakachukua hongo. Unaona? Wanapolisi wakachukua hongo na kisha magaidi wakakuja nyakati za usiku usiku wakagrill pale ule mjengo ulikuwa unaendelea. Kisha wakachukua zile kemikali. Kumbuka kemikali fulani na ambazo sasa walikuwa wanachukua. Kumbe hizi kemikali ni explosive, zikaweza ni kulipukia ndani stara kama hiyo, na hapo ndiko kukaweza ni kuboromoka. Unaona? Zile kemikali zikipatwa na joto sana ya jua zinaboromoka, yani zinakuwa explosive. Na hivi ndivyo ambavyo sasa jumba likaweza ni kulipuka. Yaani wewe kijana umefanya watoto wetu wakufe. Wakaulizwa kwa nini sasa mweze ni kufanya hivyo, lakini jamaa alikuja kusema pole. Alikuja kusema unasema pole kitu gani? Pole kitu gani? Ushawahi ona vita watu wengi? Kajamaa kalishikwa, lakini akaambiwa hapana, wachaneni na huyo roya, msimtandike.
कमाने किसानों
Lakini nataka niwaahidi, maadui ni wengi, wengi watakuja pale pa basi na maneno ili kujaribu kutuharibia jina.
की कमी ये
Wengi watakuja pale pa basi na maneno ili kujaribu kutuharibia jina, lakini nataka muweze na kushika na mshike vizuri zaidi
उन्होंने अपना लोगों को बेघर होने से बचाने के लिए खोई हुई जमीन की जिसे
ya kwamba na kwiti hakuna siku na ambayo tutakuja kuweza pale ni kubambaika.
कर दी।
Hakuna siku na ambayo sasa tutakuja kurudisha morali chini. Hakuna siku na ambayo tutakuja kuweza pale pa basi ni kuwa wanyonge.
अब लोग
Hamna siku na ambayo sasa tutakuja kuweza ni kukaa maisha ya upweke. Lazima tutaweza ni kufanya mambo na ambayo sasa itakuwa ni ya hali ya juu zaidi.
इतनी भी क्यों न करनी पड़े
Alright. Asante sana Tina Mardani zaidi.
किसानों की भला
Jamaa, tukiweza na kufahamisha, wewe ni wakili, wewe ni lawyer ambaye unafaa kutetea haki, lakini ilifikaje ukaanza pale pa basi kuwa mtu na ambaye anajipenda?
ऐसे
Huko akawaambia watu, mlikuwa mnachukia babangu bure, mlikuwa mnachukia babangu bure, lakini mmeweza ni kujua ukweli. Ukweli ukaweza na kujulikana star kama hiyo, na wakaweza na kufurahia zaidi. Lakini jamaa alikuja akamwambia shosho, singeweza nikukuongelesha wakati ulikuwa unanilaani, manake nilielewa haujui ukweli, hauko unaujua ukweli wa maneno. Alright. Wakati huo huo jamaa yetu naye sasa aliweza kupigiwa pale pa basi na Jidha, akakata simu.
के लिए
Kumbuka kwa mkutano wa babake.
अभी बताती हूँ।
Unajifanya ati hutachukua simu yangu?
Dam project
Ikapigwa tena.
किसानों से उनकी जमीन legally समझ में
Na ako kwa mkutano, jamaa akaweka pale pa basi vibration mode. Chukua maneno. Haya.
पीछे
Jidha bado anaendelea kupiga.
अभी हम राजनीति के बारे में
Mkutano bado unaendelea.
हमारा ध्यान इस बात
Wewe acha kunipigia simu, niko kwa mkutano ala.
भी नहीं कि बात क्या,
Maanze kabla hajaongea jamaa akakata. Na babake anaona.
अभी बताती हूँ।
Mzee akajua hii ni mambo ya nyenambo sasa inakuwaga ni mtu akitafuta bibi.
रहे हैं
Na bibi sasa anataka kujua nitaolewa lini.
पूरा करना होगा।
We kijana,
phone उठा लो।
enda uchukue simu ala. Poleni sana.
Sorry.
Poleni sana. क्या? Wewe unanipigia simu na unajua pale niko kwa mkutano wa babangu. Hii ni mambo gani bana?
Hostel में हूँ, यहाँ आ जाओ, जल्दी आओ।
Maanze akamwambia nataka tupatane. Sasa ilibidi ameacha mkutano wa babake.
हाँ क्या है?
Ilibidi ameacha mkutano wa babake.
Hello hello,
Haya, Manze naye sasa akapigwa na babake. Babake anajulikana kwa jina Bonishi.
अगर तुम इस वक्त बिजी हो तो मैं
Mzee akamwambia pale pa basi, mtoto wangu nimekumiss. Namna gani bana?
बात यह है कि हम तो
Nimekumiss sana tena zaidi mtoto wangu. Na ningetaka pale pa basi at least
मैंने तुमसे तुम्हारी राय पूछने के लिए फोन किया था।
ukuje, manake kuna mipango na ambayo sasa tunaendelea ni kupanga panga hapa nyumbani.
बोलने गई
शादी
Lakini pale dadi, lakini sasa akaambiwa hakuna ticha, lakini
कोई
के लिए वक्त दीजिए, को फोन करती।
wewe ni mtoto yangu na unajua sasa Rajir pia ni besti yetu, kwa hivyo na ako hapa nyumbani, kwa hivyo ningetaka uweze ni kukuja.
अच्छा भाई
Kumbe Rajir anataka pale pa basi manzi wetu Jidha akuje kuolewa na kijana wake. Na Jidha akili zake na mapenzi yake yote yako kwake pale pa basi kijana wetu.
एक तो
Anakuja kumpata pale sasa kijana wetu Shisha.
पूछ रहा हूं क्यों बुलाया है?
Alright.
कुछ नहीं,
क्या कुछ नहीं
Manzi alikuja kaweza na kupatana na jamaa wetu.
था।
Jamaa akamuuliza Vavarai, Unawezaje nipigia simu na nakwambia niko kwa mkutano wa babangu? Ha, sasa mimi na baba yako unapenda nani?
मैं कुछ मत,
Lazima utupende sote wawili na mimi unipende zaidi. Kabu, hapana, hiyo ni mkutano bana, hiyo ni biashara.
तुम मुझे पागल
Kai, unajaribu kusema nini? Unajaribu kumaanisha?
क्या
Unajaribu kusema nini? Ah?
ऐसे
Unajaribu kusema?
ऐसे
Ni sawa tu. Kama hiyo ndio namba sasa unataka, ni sawa. Ni sawa.
बात क्या है?
Lakini jamaa akamwambia hiyo ni mkutano ya babangu.
मैं घर जा रही हूँ।
Akamwambia hata mimi babangu alinipigia, lakini nimechoose nikuje kukuona kwa sababu nakupenda.
ओह, तो
Oh, kwa hivyo unanifanyia hivi juu unajua ninakupenda.
तुम
Eh? Juu kila wakati nimekuwa nikikwambia nakupenda. Sasa leo nakwambia nimekuchukia na nakuchukia.
हाँ?
मैं कौन हूं? जब तुम्हारा यहां कोई दिया था ना, वो हूं मैं।
Unanifanyia haya yote juu nakupenda.
अपने दिल से पूछ कर देखो, तुम्हें जहां कहीं जाना था।
Unafanya ninaacha babangu. Babangu anaona kama sina kichwa mzuri.
कह रही हो मैं कौन हूं?
Ah. Si unanipenda, si mimi ni wako. Ah.
पीता नहीं
Okay. Sasa mapenzi ndio utakuwa ukitumia ili tuweze nikufanya hivi ujinga yenye tunafanya sasa hii. Ah, unless sasa unipendi. Si useme unitaki, niamini unitaki.
जो
Nataka kusema mapenzi yako kwangu imeisha.
नाटक तुमने मुझे
Na hiyo mapenzi inaweza isha saa hii ala. Wewe ni mtu na sasa kwa kabisa. Usijaribu kuniongelesha namna hiyo wewe. Ndio mimi ni kale tu. Mimi ni kale tu. Usijaribu kuniongelesha namna hiyo na niko na kwetu.
तुम्हें गले
Unajua ni mapenzi yangu na mapenzi yako.
रही हूँ ना,
Lazima unipende venye mimi nakupenda. Ala.
छोटी है।
Okay. Nilikuwa nakwambia I love you, lakini kutoka leo I hate you.
कुछ और ऐसा नहीं है। मेरे दिल की बात तुम अब सुनो। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, बहुत प्यार करता हूँ। I love you, I love you, I love you.
Hiyo ndio unataka kusikia?
क्या इतनी हैरान मत हो। I love you बोलने के बस 10 second.
Nikikwambia nakupenda unanitumia vibaya.
मुझे तुम,
Sasa kutoka leo I hate you.
yes, I hate you, I hate you.
Yeah. I hate you. Kai, unataka kusema hakika venye mimi nakupenda.
शुक्र है
Unakuja kuniambia ati unitaki. Oh, yeah.
जिंदगी
Manze kaiza ni kushindwa sasa.
कहा
Kwa nini unaniambia star kama hiyo? Kwa nini unaniambia star kama hiyo? Na venye mimi nimekukufia. Venye mimi nakupenda. Kioguo kwa ni unyendete, uthukagiria micemanio. Ni undu wa wendo, ũrimũ.
आती हो उस रात
Hiyo ni ujinga.
तुम्हें।
Mimi hapa ninaacha baba yangu kwa mkutano. Ha? Kwa sababu ya mapenzi. Wewe shiria muno wewe. Kilia sana. Kwara kabisa. Hana uguo. Manzi hakuamini. Kai, lakini si ati jamaa yetu amemwambia hivyo ati juu anamchukia, anampenda. Lakini Manzi alistuka sana tena zaidi. Kwenda, hata mimi hata sikutaki. Oh, yai. Wow. Sasa ilibidi Manzi ameweza na kudunga pasi bila shaka kumdungia babake mawasiliano.
तैयार हूँ
तुम तैयार हो?
Kamwambia dadi, sasa pole sana nimekuwa nikikataa kuolewa,
सोचने के लिए वक्त मांगा था
मैं शादी के लिए
lakini sasa mwenye nilikuwa nataka hanitaki.
बेटा।
Mimi mwenye nilikuwa nataka hanitaki. Sasa itabidi pale nikuje.
घर आ रही
Huyo mwenye unataka niolewa na yeye ni sawa. Lakini akamwambia Vare, mtoto yangu kuja.
ज्योति, Gita ने
Hey, Jubi, namna gani mtoto wangu amekubali kuolewa na kijana wako? Oh, yai. Washalala.
कर रही
Sasa Manzi alichukua virago vyake anataka kuenda.
मैं पछता
Anaambia Vavari wacha. Beshte yake anamwambia Vavari wacha.
प्यार और जिस
Jani anamwambia wacha. Na unaona driver mwenye amemkujia ni gaidi.
चक्कर में के लिए प्यार
Yaani Bunish hata hahurumii mtoto wake. Cheki mtu mwenye amemwendea ni gaidi. Yule driver.
इसीलिए शादी नहीं।
Driver wake ni gaidi. Olele ya ye. Washalala. Manzi aliingia kwa dinga. Cheki! Cheki sura. Manzi akapelekwa manyumbani. Manzi akaweza ni kupelekwa manyumbani star kama hiyo. Why? Manzi alipelekwa manyumbani star kama hiyo shasha. Manzi ameboeka na kijana wetu. Manzi anasikia amekasirika zaidi na kijana wetu.
आजा बेटा।
Hey, mtoto wangu. Karibu sana tena zaidi nyumbani.
लो
अच्छी बात।
Karibu nyumbani. Lakini sasa gaidi alipigiwa akaambiwa kitu fulani. Akakuja kuambia mdozi wake. Monene. Haya.
We, bukuja kidogo. Huyu binti yako kuna kitu walikuja kubonga hapo. Kuna kitu walikuja kubonga. Cheka maneno. Kuna kitu na jambo na ambalo sasa walikuja kuiza ni kubonga.
पापा,
Papa, uko sawa?
Arya कौन है?
Ah. Tawa nikuwe sawa unikule. Sasa anaongea venye anataka. Ni mtoto yangu ndio, lakini wewe ndakaritie muno we.
क्यों पापा?
Nasikia umenikasirisha sana tena zaidi. Mzee anamwambia manzi, ana feel kwamba na kweti sasa amesinywa sana tena zaidi na vitendo zake manzi. Manzi akashindwa kwani alifanya nini?
साल पहले हम दोनों बहुत ही पक्के दोस्त हुआ करते थे।
Manzi hapa ndipo alianza kuelezewa kwamba na kweti miaka ya zamani, zamani kibisha.
मस्ती थी।
Manzi alianza kuelezewa venye walikuwa pale pa basi wanakuja kuweza ni kuishi, venye walikuwa wanakuja pale pa basi kuweza ni kufanya mambo yao na kadhalika.
Thank you Ramesh.
Sasa hii ni manzi wetu anakuja kuweza ni kuelezewa. Hii ni manzi anakuja kuweza ni kuelezewa namna namba sasa walikuwa wanakuja kuweza ni kuishi.
बस आजा, मेरे पास पैसों की कोई जो
Manake kumbe wakati moja
साथ
babake jamaa wetu na babake manzi walikuwanga pale pa basi ni watu ambao walikuwanga kimoja,
भैया तो मुझे लगे
na ni watu na ambao sasa walikuwanga wanaishi pale pa basi kwa amani.
कि मुझे कुछ दिनों के लिए
Ni watu na ambao sasa waliweza ni kuishi pale pa basi kwa upendo.
आश का या फिर
Ni watu na ambao waliweza ni kuja pale pa basi kuishi star kama hii. Hii yote sasa ni manzi wetu anakuja kuiza ni kuelezewa. Shasha.
तेरे लिए ढूंढूंगा
Alright. Asante sana tena maridadi zaidi, na kabla haujaweza ni kusubscribe, hakikisha unakuja kuweza ni kusubscribe. Kama bado hujaweza ni kuja kusubscribe, hakikisha unakuja kuweza ni kusubscribe RZZ.
तो मेरा भी
Alright.
शुरू हो गया।
Asante sana tena maridadi zaidi. Sasa walikuwa nakuja pale pa basi, bila shaka ni kuja kuweza ni kukaa RZZ, walikuwa nakuja kuweza ni kuishi star kama hii. Ale testing testing 1 2 check check. Haya, itrafu kidogo pale mtazamaji. Itrafu kidogo pale mtazamaji, poleni sana. Alright. Check 1 2. Itrafu kidogo pale.
क्या हुआ? आज के दिन भी इतने उदास हैं?
मीरा की बहुत याद आ रही है मुझे। उसके बिना हर त्योहार बिल्कुल फीका लगता है।
पढ़ाई करने बाहर तो आप इतने परेशान हैं।
Ala. Haya yote manzi alikuwa anakuja pale pa basi, bila shaka ni kuweza ni kuelezewa.
नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा।
Alala yayi washalala.
शादी
करो, बिल्कुल करो।
Manzi alikuwa anakuja kuweza ni kuelezewa.
अपनी ही
Ina maana sasa manzi anakuja kuweza ni kuelezewa. Alright.
मीरा शादी के बाद भी मेरे पास
Kidogo tu mtazamaji, machini yangu pale kidogo tu inanisumbua.
ऐसा लड़का
क्यों, हमारे गांव में ऐसे लड़के नहीं हैं?
महेश, तनख्वाह पूरी चाहिए तो ईमानदारी से काम किया कर। ये कौन सा तरीका, अपने मालिक को लूटता है क्या? गलत लगता है, मैं झूठ बोल रहा हूँ।
4 महीने जाएंगे।
क्या कहा? 3-4
Alright, asante sana.
एक बार खत सीधा आपके
Mardadi. Sasa manze alikuja para pa basi manze kwa jina kipenda Mira. Huyu manze anajulikana kwa jina Mira Shisha. Sasa hii ni manze anakuja kuweza nikuelezewa mambo yaliyoweza na kufanyika kitambo. Mira ili happen kwa mwanaketi sasa alikuwa mjamzito. Unaona? Mira alikuja kwa hapa basi na akawa yeye alikuwa mjamzito. Na alikuwa mjamzito kwa ujauzito wake nani? Shankar. Na kwa hivyo hapa basi Shankar yeye lazima angeweza ni kutake responsibility.
देखिए
Manake manzi ameshaweza ni kuwa mjamzito. Lakini kuna jangili fulani kwa jina kipenda para pa basi Bishwa. Kuna jamaa fulani kwa jina kipenda Bishwa mwenye namba sasa alikuwa anamtaka Mira.
उठे यहां से।
Sasa hapa kuna manzi mwingine. Sasa hii ni story pale pa basi manzi anakuja kuelezewa. Manzi wetu pale pa basi Jidha anakuja kuweza ni kuelezewa mambo venye ilikuwanga pale pa basi zamani
मेहनती लड़का इसी का
कहाँ
kabla hawajakuja pale pa basi babake manzi hawajakuja kukosana na babake kijana wetu.
पैसे
Alright. Sasa yule Bishwa mwenyewe ndio huyu.
विश्वास
Alikuja kuweza pale pa basi ni kupatia na chapaa.
काम
Huku akisema kwamba na kiti yeye anamtaka pale pa basi nani? Anamtaka Mira.
मत बोलिए साहब, आप फिर भी
Alileta pesa mingi zaidi. Huku akisema kwamba na kiti anamtaka pale pa basi nani? Anamtaka pale pa basi Jidha.
से तुम इस
Ama ukipenda pale pa basi anamtaka Mira.
परिवार के सदस्य,
Lakini aliweza ni kufahamishwa Vavara hiyo ni kitu haiwezekani.
तुम्हारी और मीरा की शादी है।
Kwa sababu Mira already sasa pale pa basi atakuja kuweza ni kufunga ndoa.
साहब जी
Unaona?
विश्वा हमारे सामने पला बढ़ा है।
Akaweza ni kuintroduciwa na akaweza kuambiwa pale pa basi watu wa familia akaambiwa kwamba na Keti Bishwa ni mtu ambaye sasa alikuwa anamtaka pale pa basi Manzi, lakini hawezi akakubalika kumuoa Manzi. Kisha na maana already Manzi ako na mtu. Na kwa hivyo Bishwa alikuja akakunywa kamnyweso sana tena zaidi.
तो
Huku akiwa na beshti yake. Walikuja kukunywa kamnyweso sana tena zaidi. Walikuja kukunywa pale pa basi kamnyweso.
घोषित कर दिया है तो परेशान
Bishwa sasa walikuja kuweza ni kukunywa kamnyweso.
आप उसे
Wakakunywa na kukunywa na kukunywa na kukunywa na kukunywa na kukunywa. Sasa wakati huo huo hapa basi walikuja kumgoja Manzi pale kwa girls hostels. Manake Manzi alikuwa bado yuko pale pa basi shuleni anasoma. Licha kwamba Naketi alipata ujauzito, alikuwa bado yasoma. Na kwa hivyo aliweza ni kuletwa ara zoezi na babake. Unaona? Aliweza ni kuletwa ara zoezi na babake. Check maneno. Alright. Asante sana Tina Mardad zaidi. Aliweza ni kuletwa ara zoezi na babake. Ala, aliweza ni kuletwa ara zoezi na babake. Madhe akaweza ni kumwaga star kama hiyo. Ashalala, asante sana, na akaweza ni kutamruka. Na hapo hapo hapa basi Bishwa akakuingilia. Akaweza kumuuliza Vavarai, kwa nini sasa pale pa basi mimi nimekuwa nikikukimbiza na unitaki?
ये सब
Kwa nini? Kile akamwambia Vavarai, mimi niko na mimba. Mira shasha. Akamwambia Vavarai, mimi ni mjamzito na hakuna vijana sasa naweza kuwa pale pa basi nikija kuolewa na wewe.
session का
Akakumbuka venye alikuwa anamshihi sana tena zaidi babake pale pa basi Manzi.
साहब
Akimwambia Vavarai, nataka niweze nikumuoa pale pa basi binti yako. Nataka niweze kumuoa binti yako. Tafadhali. Mimi namtaka binti yako. Lakini Bishwa akaweza na kufahamishwa Vavarai, hiyo ni ujinga na ambao sasa uko nao. Bishwa sasa akaweza na kufahamishwa kwa mwanakiti, huo ni ujinga na ambao sasa uko nao. Maana jua Manzi ni mjamzito na atakuja kuolewa pale pa basi na Shankar. Na hakuna yenye na ambavyo itakuja kumuoa Manzi. Lakini akamwambia Vavarai, yani mimi na unajua venye ninampenda. Mimi hiyo demu ninampenda sana mimi. Mimi nampenda sana.
मेरा प्रेग्नेंट है sir.
Sasa hii mama gani sasa mnaniharibia maisha, mimi ninamtaka oi. Na huyo ndio utiga kwaria wana wewe, acha ujinga. Lakini sasa kamwambia mzee, already Manzi ameweza nikuolewa, hakuna venye na sasa mimi naweza nikamuoa Mwalimu. Mzee akakasirika. Hii yote hapa basi Manzi anakuja kuweza nikuelezewa.
Meera
उसने Shankar
Na pia upande mwingine kijana wetu para pa basi Raj anaelezewa venye mambo na ilivyo.
सुन रहे हो?
Alright.
Mudhe alikuja akaweza na kufahamisha kwamba naketi hakuna vinye namba sasa. Hakika para pa basi Mira angekuja kuolewa katika ile boma. Na lile ni jambo na ambalo sasa lilifanya wakasirika zaidi. Unaona? Lile ni jambo na ambalo sasa lilifanya waweze ni kukasirika sana tena zaidi. Bishwa ambaye pale pa basi kwa sasa hivi ndiye Ragir Babu, ama ukipenda pale pa basi ndiye mtoto wake Ragir Babu, aliweza ni kukasirika sana na akaweza ni kusema hakika mimi ningetaka niweze kumwoa yule manzi, ningependa sana tena zaidi niweze kumwoa yule manzi, lakini makosa na ajabu ni kwamba naketi manzi mwenyewe ni mjamzito na ako na mimba, na venye nimeng'ang'ana kumkatia, venye nimenunua mpaka maua, lakini bado amechagua mtu mwingine akaniacha mimi. Kwa nini familia yetu hatupendekagi? Oyeyai.
दोस्त
Sasa manzi anaelezewa, hii yote ni manzi wetu anakuja kuweza ni kuelezewa.
उसके साथ
Akaweza na kufahamishwa kuna kitu sasa kilifanyika. Kwa hiyo mtu na ambaye sasa unataka akuoe, juu wameshaweza ni kujua, wameshaweza ni kujua hiyo boma namba sasa unataka kwenda kuolewa huko, ningetaka ujue kuna kitu tulifanya, na ile kitu tulifanya sio kitu mzuri, na hakuna venye takuja kuolewa huko. Mimi kama baba yako nimekataa. Ajiri babu mwenyewe ndio huyo akaweza ni kuamuka manzi wetu para pa basi na hii sasa haka kamanzi ndiko kanajika kwenye najidha,
प्यार
akaweza ni kuambia usijali, hiyo inakuanga ni hali ya maisha,
बेटा, तूने अभी सारी तैयार
utapata mwingine wa kukuoa. Kwa hivyo sahau para pa basi na mapenzi yake nani, sahau na mapenzi yake Raj, na ndio maana hata mnagombana.
कि चल
Hapana, hamwezi mkasema hivyo.
बचपन से
Mimi haki mimi niolewe na mtu kama mwenye sipendi. Sasa hii ni mambo gani?
रखा
तो राज
Lakini hata yeye ameniambia ananichukia.
पूरी जिंदगी
Kwa hivyo hata mimi acha niolewe tu na mwenye anasema ananipenda.
खुशी
Nitaolewa na mwenye anasema ananipenda.
बस प्यार करने वाला इतना अच्छा पिता हो,
Lakini sasa hii maisha inakuwaga namna gani woye?
और प्यार
Oye yai. Maza inakuja kuweza na kushindwa sana tena zaidi. Kwa nini maisha imkaria stara kama hii?
तब से
Kwa nini hali ya mapenzi iweze ni kuwa kigeugeu kwake? Kwa nini?
जानती थी
Lile jambo linakuja kumtia wasiwasi zaidi.
अपने पापा पहुंचाई।
Washalala. Alright.
पहले भी कहा
Manzi wetu Jidha.
मैं अपने पापा की पसंद के लड़के से ही शादी
Huko nasema nampenda babake.
के अलावा किसी से नहीं करूंगी माँ।
Yompenda babake sana tena zaidi. Na hata mamake aliweza ni kumfahamisha mtoto wangu, kuna mambo siwezi nikaingilia.
होगा
Kuna mambo na ambayo sasa mimi mwenyewe kama mamako siwezi nikatatua chochote. Kuna mambo na ambayo sasa mimi hata nikiwa mama yako mzazi, kuna mambo na ambayo sasa naweza shindwa kutatua. Sasa mami, ukisema namna hiyo sasa mimi nitaishi aje?
कैसे रखता है, हम जो चाहे वो
Oyeyai. Washalala.
अपने प्यार करने वालों के लिए नहीं जिंदगी है।
Maskini wa Mungu. Enyewe hapa ilibaki ni kilio. Manake enyewe kusema ukweli ni kwamba Naketi Manzi alikuwa anampenda sana tena zaidi. Manzi alikuwa anampenda zaidi.
बाद में
Lakini jamaa yetu naye sasa alikuja sasa kuelezewa story. Sasa naye babake jamaa wetu aliamua kumwambia jamaa wetu ukweli. Sasa akaendeleza pale ile story ilikuwa imefika hapa, basi babake jamaa wetu alikuja kuendeleza hapa.
का वक्त
Sasa nataka ushike na ushike vizuri zaidi. Mzee alianza pale pa basi ni kumwelezea kijana. Kijana akaketishwa chini huku akaanza kuelezewa. Unaona? Mzee sasa hapa alianza kumwelezea. Akaweza kumfahamisha kwamba Naketi sasa ilifika pahali na ambapo sasa hakika Shankara walikuja kuiza pale pa basi na hakika wakakuja pale pa basi kuweza ni kupendana na mambo ikakuwa namna hiyo. Lakini naye manzi wetu Jida akaweza pale pa basi ni kuchomoka. Kumbuka Jida naye alikuwa anakuja kuweza ni kuolewa pale pa basi kwa harusi. Lakini sasa manzi amehepa. Manzi hapatikani. Manzi hapatikani. Choko maneno. Manzi hapatikani.
पहले
अभी तो यहीं थी।
Sasa walikuja kuuliza manzi ameenda wapi? Manzi anaweza kuwa ameenda wapi?
Ama amekuwa kidnapped. Mzee wakati aliambiwa na kiti huenda pale pa basi Shankar amekuja kuweza kumteka Manzi nyara, aliweza ni kustuka sana tena zaidi babake Manzi,
कहां पर
na akasema kwamba na kiti sasa amedeclare war sasa. Ameweza ni kudeclare war, manake sasa anamtaka binti yake. Yuamtaka binti yake, cheki. Anamtaka binti yake. Wa! Manugu, ako wapi binti yangu? Jamaa wetu alikuingilia sasa. Nyinyi magaidi nyinyi. Ha. Ni mengi mmefanya. Kumbuka kuna mambo nambo sasa jamaa wetu ameelezewa na babake, na sasa ndio amejazwa hapa hapa basi hasira. Ameelezewa mambo fulani na babake, na ndio maana jamaa amejawa na hasira sasa. Wa! Jamaa amejawa na hasira. Alikuingilia sasa. Ra. Vavarai, mnakuja kutumia watu wengine vibaya kwa nini? Sasa ungeshindwa sana tena zaidi. Ni nani anatumiwa vibaya? Jangiri. Bishwa. Oi! Bishwa. Ngoja. Wacha ujinga. Unataka kuja kufanya kitu gani? Aishi. Unakuja kuweza na kuleta, unaleta ujinga kitu gani? Rajir Babu. Unakuja kupata nani? Rajir Babu shisha. Wa? Unakuja kupata nani? Madondi. Madondi, wacha kufungia tumacho. Gaida, da da da. Mogogo, mogogo. Kuja hapa. Kichwa. Kagaidi. Oi, gai, oi, oi. Lakini jamaa alikuja kupatwa. Kapata ni babake manzi. Hawezi akampatandika babake. Manake huyu ni kama father in law. Lakini jamaa alijiachilia atandikwe. Mzee, unataka kunitandika? We gangare. Oi. Mzee alimwekelea kijana. Alikuja kumtandika kijana wetu. Oi, ai. Maskini wa Mungu. Jamaa ni kuwekelewa tu star kama hiyo. Vijiko. Maskini. Mtoto wangu ako wapi? Sasa mzee anaamini jamaa alimteka manzi nyara. Mimi nataka nioze bibi yangu, yani mtoto wangu akuwe bibi ya mtu. Wewe unakuja kumchukua. Ako wapi mtoto yangu? Mzee amekasirika. Lakini jamaa wetu aliamuka. Ameumia. Ameumia ndio. Lakini aliweza ni kuamuka kumjongelea jongelea mzee. Alikuja kumjongelea jongelea mzee. Na hapa ndipo alikuja kuweza ni kumwambia ukweli. Kumbe mzee ameishi kwa giza. Bunish ameishi kwa giza. Alikuja akaambiwa Vavarai, Bunish, kuna kitu na ambacho hujui. Mimi sijamteka pale pa basi binti yako nyara. Walioweza kumchukua ni bibi yako, maanti zake, makazini zake, wao ndio namba sasa walimchukua manzi wakamwepesha juu waliona unataka kumuoza kwa mtu mwenye yeye hataki. Kwa hivyo wakamwepesha, na ndio hao wanakuja. Na ni kweli bibi yake Muthee ndiye aliweza ni kumwepesha manzi, na hako peke yake, familia mzima, mabibi wa boma wote ndio hao, mpaka shushu wote wamekuja, ndio waliweza kumwepesha manzi. Kuna kitu moja unataka ujue Muthee,
ये फैसला किया।
wewe ndiye mwanaume wa kwanza hapa duniani kukuwa so lucky. Mimi ndio nampenda binti yako, lakini siwezi nikamuoa changu vu. Hiyo ni kitu na ambacho sasa siwezi. Na Muthee hapa ndipo alikuja kukumbuka. Hapa ndipo alikuja kuweza ni kukumbuka ya kwamba na kweti sasa Mira,
नहीं
wakati na ambapo sasa pale pa basi Mira alikuanga pale pa basi anakuja kupata na Shankar, aliwezanga ni kumwahidi hawezi akamforce kufanya kitu ambacho yeye hataki. Unaona? Hawezi akamforce kitu na ambacho sasa yeye hataki. Na hapa basi huyu gari alikuwa pale pa basi anafanya kazi ya razuizi, na akionanga mdozi ni wale watu wakipatanga mdozi wanajifanyanga venye wanafanya kazi kwa bidii ili waweze ni kuzawadiwa, lakini mdozi akienda wanazubaa kwa kazi.
Unaona? Mdozi akishaumelia, wao wanabaki wamezubaa kwa kazi.
ठीक है Phone करके।
Alright. Asante sana Tina Mardani zaidi. Washalala. Manzi aliwezanga ni kupiga picha.
Meera
Sasa hii ni jamaa wetu anamwelezea para pa basi madhi ya kwamba na kiti baada para pa basi ya Manzi yani kuweza ni kupiga simu na kuweza ni kusema kwamba na kiti sasa yeye ni mjamzito. Aliweza ni kuambia para pa basi na Shankar, mimi siwezi nikakuachilia. I love you today, I love you tomorrow and forever nitakuona wewe. Mama akaweza ni kuvalishwa pale pa basi shanga star kama hiyo. Huku sasa walikuwa ni madaktari. Asante sana Tina Mardani zaidi. Ala. Na hapo hapo mzee akaweza ni kupigiwa simu na akafahamishwa kwamba naketi tayari. Manzi aliweza kumpiga simu na akamwambia Vavarai, baba, ningetaka ujue kwamba naketi mimi ni mjamzito.
वो ऐसे ही
Ya, mimi ni mjamzito. Kumbuka hata saa hii wewe ambaye uko pale pa basi wewe ni mzazi ama utakuwa mzazi siku moja. Imagine sasa ukiwa uko pale alafu mtoto wako akupigia simu akwambia mami ama dadi, na ako university ama ako high school akwambie nimekuwa mjamzito. Of course utapata pale pa basi na ile panic.
Yeah.
Sasa huyu gazeti alikuwa anamtaka Mira na akaweza ni kuona kwamba na keti sasa pesa zake wakati alileta hazikukubaliwa. Unaona? Wakati alileta pesa hazikukubaliwa. Na akaweza kuambiwa kwamba na keti hawezi akamua Manzi, lakini itabidi tu akubali venye mambo sasa mambo ilivyo. Manzi akaendelea kufanya kazi pale hospitalini, lakini babake alikuingilia. Babake alikuingilia, Manzi akajishika kwa tumbo stari kama hiyo, manake anajua yeye ni mjamzito. Lakini kumbe wako pale pabasi na nani? Wako pale pabasi na kijana wetu Shankar.
पहले ही
Mzee alikuja akamwambia kwamba na keti Vavarai, nataka mjue kwamba na keti nimewabariki.
तुम दोनों वक्त
Mko na baraka zangu. Mko na baraka zangu na mimi ninawapenda sana. Lakini sasa wakati walikuwa nakuja nyumbani, hapa kuna kitu nataka sasa ucheki. Hapa kuna kitu nataka nikuonyeshe. Wakati Manzi alikuwa anaambiwa bye, mzee hakuwa peke yake. Alikuwa na Shankar. Unaona? Na wakatamburuka star kama hiyo. Na hapo ndipo gaidi akakuingilia. Akaweza kumuuliza Manze, kwa nini ukaweza para basi kupata mimba? Manze akamuuliza ati kwa nini nikapata mimba? Kwa sababu nilipenda mtu wala. Kwani mimi ni Mary Mother of Jesus? Unajua ulikuwa umejaa kwa roho yangu.
अरे
Nilikuwa nimejaa kwa roho yako, si unimwage? Ala? Mbona ukanijaza kwa roho yako? Mimi sikutaki. Na ni mara mingi sana tena zaidi nimekuambia kwamba naketi sikutaki. Lakini wewe hautaki kusikia. No!
Excuse me.
Lakini sasa jamaa kumbe kuna kitu alisahau kwa Manzi. Kamwambia mzee, kuna kitu nimesahau.
Okay.
Wacha niende nipate Manzi. Wewe wacha tutaongea baadaye.
कोई बात
Nimeacha para pa basi simu yangu, nimeiacha na Manzi. Haya, akachomoka. Wakati anachomoka kuja kupata Manzi, kumbe gaidi naye amekasirika. Na hivi sasa ndivyo tulianza picha letu. Shankar kufika. Wewe alipata Manzi anatandikwa para pa basi kwa tumbo. Huyu yeye na mama ni mjamzito. Mira ni mjamzito. Mira ni mjamzito. Wala yayi. Mira ni mjamzito. Ai, wewe wachana na mawe. Wewe kile babu destroyer. Unataka kusema weka mawe. Unaweka mawe kwa mama bana. Namna gani? Naye sasa mzee kucheki akaona aya. Hata ndo maradhi. Si hizi ni funguo zao za nyumba. Wewe baba ya burudi nyuma. Manzi naye aliacha kibeti. Na hapa sasa ndipo pale ambapo sasa mzee akichomoka, mama aliwekelewa pale chuma ya kichwa. Njangiri sasa ameamua, kama hauwezi ukanizaria, kama huwezi ukakuwa mpenzi wangu, it's better you die. It is better you die, man. Hicho ndicho kitu ni jambo ambalo sasa Jangiri ameamua. Aisha mzee naye sasa akapatwa. Shankar akaweza ni kupatwa chuma ya kichwa stara kama hiyo. Na Jangiri bado hajatosheka. Jangiri bado hajaweza ni kutosheka. Oh yeah, my dear, kwenda kushikana mikono. Mwana kitu gani? Mnapendana kwa nini? Ha? Wewe kwa nini unapenda demu yangu? Kwa nini unapenda demu yangu? Wacha kupenda demu yangu. Wekwa chuma ya kichwa. Kama dia, sweetheart, kedawanie, sweetheart. Unaitana sweetheart na niko hapa. Unaitana sweetheart na niko hapa. Kwa nini unammiss? Ha? Kwa nini unammiss? Mbona unamuita? Kwa nini huwezi ukaniita?
Maskini. Chini. Papo hapo ile tukutuku ikapita. Ai! Wakaona wameonekana. Wewe Vavarai, tuepe. Tuepe. Tuepe Vavarai. Na hapo ndipo sasa pale na ambapo jingine akaweka ile silaha chini na kisha akaweza ni kuhepa. Naye mzee akakuja faster faster sasa. Mzee akakuja faster faster. Mzee alikuja sasa narwa narwa sasa. Mzee alikuja narwa narwa. Akaweza kupata Mira. Mira akaulizwa ni nani nambe sasa amefanya hivi? Akamfahamisha namna gani? Sikiza. Ni Bishwa. Bishwa ndiye nambe sasa amefanya hivi. Bishwa ndiye nambe sasa ameweza ni kufanya hivi. Woye yai. Bishwa ndiye nambe sasa ameweza ni kufanya hivi. Wow. Sasa akampeleka pale hospitalini faster faster. Mbio mbio sasa. Tena narwa narwa. Mbio mbio. Narwa narwa. Akamleta pale pabasi hospitalini na akamwambia, wewe enda kwa operation theater, usijali. Mtoto wangu nakupenda sana tena zaidi. Wewe nenda pale, tutaweza ni kupatana. Mama akaingizwa kwa operation theater. Na wakati namba pale ingizwa kwa operation theater, mzee akabaki arazinzi akiwa na stress. Lakini amini usiamini, baada pale pabasi ya masaa kadha wa kadha, hakika hakumekita. Daktari alikuingilia akaambiwa na keti, tumeweza ni kumtoa mtoto lakini mtoto ako uhai na ako chonjo, lakini pole sana, manake Mira haja make it.
बचाने के लिए ऑपरेशन किया।
Haja make it. Pole sana. Mira ni kuisha maneno. Mira manze ni kuisha maneno. Oh yeah. Mira ni kuisha maneno. Mira ni kuisha bei. Hoi. Oh yeah. Mzee alikuwa ameshaweza pale pa basi kuruzu hope, lakini akaona wacha aweze ni kupigia wanapolisi. Awezi sasa ni kudungia wanapolisi simu. Lakini wakati huo huo kumbe Bishwa hakuwa amemalizana na yeye. Pitwa na yeye. Yeye parasi ile pale pa basi bidhaa ya kupiga simu kapitwa na stara kama hiyo. Oh yeye. Akaona wanapara pa basi na watu ambao wanaitagwa ehe tukili waweza kumchukua wamrudishe pale pa basi hospitalini. Na Bishwa hivyo ndivyo ambavyo sasa waliweza ni kuhepa. Bishwa aliweza ni kuhepa stara kama hiyo. Mzee akaamuka pale hospitalini. Wakati aliamuka akapata sasa chenye tu kimebaki kwa maisha ni yeye na mtoto.
Hospital में admit
Mtoto mwenyewe pale pa basi alikuwa ni kijana.
4 हफ्ते हो चुके हैं। अब trans
Mtoto mwenyewe alikuwa sasa ni kijana. Mtoto mwenyewe sasa alikuwa sasa ni kijana. Mwenyewe ndio huyu. Kumbuka jamaa wetu alikuwa ameshaelezewa kila kitu. Sasa anajaribu kumwelezea babake Manzi. Anajaribu kumwelezea babake Manzi. Alright. Asante sana. Mzee alijaribu pale pa basi kutafuta apeleke mtoto pale pa basi kwa children's home, na akaona pale pa basi na ameshaweza ni kufika huko, akaweza ni kufika Ruzinzi, lakini wakati aliweza ni kufika Ruzinzi, Kicheke kapata kuna wengine wanaoana, akaona hasira, alikuwa anataka ampate yule gadhi, lakini mtoto akaanza kulia. Akaona wacha tu aweze ni kwenda na mtoto na aweze kumlea, aweze ni kumlea, aishi na yule mtoto. Na hivyo ndivyo ambavyo sasa kijana aliweza ni kuchukuliwa hakika na akaweza kulelewa na mzee huyo. Mzee shisha akaweza ni kumlea, akaweza ni kuja kumlea star kama hiyo. Washalala. Asante sana Tina pabasi, bila shaka barabara zaidi Wandada. Na sasa ikawa para pabasi na ndivyo hivyo, aliweza ni kuwaacha watu star kama hiyo, na akakuja akaweza kumchukua mtoto na akaanza kumlea. Huku alikuwa anadondoka na machozi akilia, lakini akaona sasa mtoto atalia na yeye alie, haiwezekani, hawezi akalia na mtoto alie. Lazima kuwe na mmoja mwenye namba sasa ataweza na kunyamazisha mwingine. Lazima kuwe na mwenye namba sasa atanyamazisha mwingine, na yeye ndiye mtu mkubwa. Kwa hivyo lazima aweze ni kujaribu kukua happy, ili pia naye mtoto aweze ni kukua happy. Asante sana. Alianza kukapapasa kapapasa katoto, akasmile smile. Ahihi. Katoto kakafurahia. Unaona? Na mzee sasa hiyo yote alikuwa anaelezewa na kijana wetu. Juu kijana aliweza ni kuelezewa na babake. Kumbe yule Mtoto ni jamaa wetu kijana anaitwa Raja. Akaweza ni kuelezewa mambo na ambayo sasa Bishwa aliweza ni kufanya. Na Bishwa aliweza para basi ni kufanya haya maneno. Bishwa aliwezanga ni kufanya haya maneno. Washalala. Sasa jamaa wetu ameshakuwa mondo mgima. Wakati huo huo kagaidi kaka kuingilia, lakini wapi? Kujaribu kugongana, kujaribu kugonga mzee, jamaa wetu akasirika shasha. Wewe hapa ndipo mzee aliweza ni kuona enyewe hapa basi kijana hakuwa anamdanganya. Juu jangili alikuwa na nia ya kuja kumwangamiza sasa mzee. Juu sasa ameona wamekuja kusikizana, lakini sasa jangili aliweza ni kufahamisha ke nini? Udia namba sasa mnataka kuja kuolewa, nitamuua. Usiende. Manzi atauawa. Mzee alishindwa. Babari tumeishi kuwa mabesti. Mtazamaji, angalia rafiki yako muulize, wewe ni kigeugeu. Usiamini mtu yeyote hapa duniani mtazamaji. Usimuamini mtu yeyote hapa duniani. Manake mzee hakaweza ni kuamini ati kama naketi sasa watakuja kuweza ni kufikisha na ardhi hizi na huyu jangili shisha. Alijibadilisha jina akajiita para basi Rajir Babu. Lakini kumbuka huyu sasa ndiye alikuwa ngabishwa. Sasa kijanake naye sasa alikuja kuweza ni kuona ukando. Nani huyo? Aliweza ni kukuingilia sasa babake jamaa wetu shisha. Huyu ni babake mlezi ambaye sasa ni kama guka. Aliweza ni kukuingilia shisha.
रुक जा शंकर, रुक जा शंकर।
Wewe unajua sasa mimi nitakuwa kama venye niliwa Shankar. Uwe huyu manzi unamuua kitu gani? Unataka kumuua kama venye uliua Shankar? Shankar kitu gani? Shankar ndio uliweza ni kumuua na alikuwa ni mtoto wangu, lakini kwa hayo makosa you bloody mafia the gere. Wewe
बहन को
ulikuwa ni kama rafiki kwangu. Ulimwekelea mama chuma za kichwa, ukamwekelea para basi kijanangu chuma za kichwa. Kai, yani wewe ni mnyama design kama hiyo ndugu hii. Mzee ndiamini. Mzee ndiamini amekuwa akiishi na muuaji.
उसके पेट
Amekuwa akiishi para basi bila shaka na muuaji.
हिम्मत तुझे कैसे हुई?
Wewe ukamtandika para basi mama mateke za matumbo, mtoto akiwa tumboni. Ukaa nimeishi kufikiria venye naweza nikafanya revenge, lakini mimi sio mtu wa kufanya revenge Vavarai. Mimi sio mtu wa kufanya revenge. Ulifanya nikabaki na mtoto mdogo ambaye sasa ndiye kijana wetu. Nikampatia maziwa ya ng'ombe nyang'ao hii juu uliua mamake.
ईमान
Ulisababisha kifo cha mama. Alikufa kifo cha uchungu sana. Akaacha ameniambia nisifanye revenge juu yeye hataki vita. Lakini bado hata baada ya miaka mingi stara kama hiyo, bado unakuja kufuatilia maisha yangu. Kwa nini? Aliona ushubadi. Nama ya roho hiyo no hitoke na giga ya mudururu. Wow, wewe! Watu wakastuka. Lakini mzee alimwambia Vavarai, sina hoja na kukuua. Ningetaka kukuua ningewahi kuua kitambo sana tena zaidi. Lakini mimi sina hoja na kukuua. Toka uende. Thurugi. Thurugi kwa Kihindi ni kusema msaliti. Alikuja akachukua manzi. Alikuja akamchukua manzi. Manzi anajaribu kumshukuru lakini mzee akamwambia Vavarai, usijali. Hebu kuja kabinti. Wewe ndiye nambe sasa umefanya kijana wangu aweze nikupitia mashida. Mzuri. Umeshajua ukweli. Lakini ningetaka ujue sijawahi kuwa na ugomvi na wewe. Chukua binti yako. Kama hutaki olewa na kijana wangu, mimi naenda.
मैं यहाँ
We mzee. Sasa juu sasa unataka kukaa na binti yako. We kaa na binti yako. Acha mimi nifuate babangu. Ni kuka yangu ni babangu na ndiye mamangu. Msiende tafadhali. Vavarai, sijawahi jua. Nimeishi kwa giza. Huyu mtoto nakupa mzee, nakupatia kama baraka. Na wewe kijana, chukua, huyo ni bibi yako, nimewapa baraka.
Muweze ni kuenda muzae watoto, muishi maisha mazuri, maisha marefu, na muweze ni kuishi kwa amani. Akaweza ni kuwabariki star kama hiyo, huku wakabaki para pa basi watu wenye amani na watu wenye furaha, huku wakibaki watu wenye amani na watu wenye furaha star kama hiyo. Hapa bishi ndugu brother mpenzi mtiaza maji, mimi nikitazama naona naro picha letu, picha letu, picha letu ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni mwisho mwisho, akiwa akobishini wako Mansa Rector Tiopari Anking DJ Rianking Christ aka Kimoan Kiwajir nani, wacha nisiseme. Ukitaka movie tafadhali unaweza request, manake yule jangili na yeye aliweza para pa basi nikubaki star kama hiyo, akaweza nikusamehewa, na ni vizuri kusameheana, na wewe ukisamehewa uishi para pa basi na watu vizuri, usirudie makosa, lakini usiwaifanyia watu vitendo za unyama, manake uovu haulipi na chochote.
बस चलो।
Mshahara wa dhambi ni mauti, na kwa hivyo jiepushe na kufanya dhambi, jiepushe na kufanya mabaya. Alright, asante sana. Request your movie, hakikisha umemake your request, hakikisha umeweza na kusubscribe, na hakika mambo yote itakuwa chonjo. Otherwise picha letu mwisho mwisho. Kiokobishini wako Mansarekta The Opera King DJ King Christ aka Kemo An Kiwajir nani, wacha nisiseme hadi baada ya siku kadha wa kadha, papa hapa kwenye mitambo ya YouTube at DJ Christ Movies tutaweza ni kupatana. Asante sana. Maridadi.
भाई कोई आप।